Ni mimi tu simsikii au Midoke, Kaburu, Chuga?
Hasikiki kote, hasikiki kote. Mimi nikajua labda bado ana change server.
Hasikiki.
Sha change server mwanangu. Bado sisikiki?
Hapo unasikika. Sema si kuna muda unakuwa kama unaongea afu unapotea sijui.
Mwanangu server yangu. Ngoja tuone kama inaweza ikakubali. Kwa hiyo mjadala ndo huo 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 kama huo hapo. Kwa hiyo mimi nakaribisha sana kwa maoni kama kulingana na hicho kitu ambacho nimekisoma hapo kwenye kuchochea mada ya kwanza, nakaribisha kwa maoni huku mimi najitahidi kubadilisha server kidogo.
Moderator, mimi nafurahi lakini umeipiga ki hip hop sana.
Mwanangu kwa sababu sisikii nifanye juhudi ya kubadilisha server chap chap.
Basi haina shida, nakushikia alafu ukishabadilisha utarudi.
Ah, poa. Najaribu kubadilisha server hapo chap mwanangu.
Haina shida. Jamani, karibuni sana. Na leo muongozaji ni Raymond, ila kwa maelezo yake hapo kidogo ana changamoto za mtandao kidogo, ila ataendeleza. Lakini mada yetu ya leo ni mafanikio, je, ni matokeo ya bidii au bahati? Na kama kawaida ilivyokuwa mijadala yetu hii kwamba kila mtu anachangia kutokana na uelewa wake na uzoefu wake, na una uwezo wa kumchallenge mtu kwa argument yoyote ambayo atakayoifanya. Labda mimi nikisema mafanikio ni bidii peke yake, hamna element ya bahati. Kama mtu anaweza kuchallenge labda tuone, tunajaribu tu kueleweshana kutokana na namna ambavyo tuna ufahamu, haijalishi ni mdogo kiasi gani, lakini kikubwa zaidi ambacho tunalenga ni kupata yale madhumuni au malengo ya kufanya hiki kitu ambayo ni kudumisha urafiki, lakini pia kuelimishana, kushare uzoefu, na pia muda mwingine ndio hivyo stories za hapa na pale ambazo tunapigaga. Kwa hiyo kwa kuwa mimi namshikia muongoza mada, nisiwe mzungumzaji sana, labda kama kuna mtu anataka kuirukia hiyo mada avamie hapo. Mada ni mafanikio, je, ni matokeo ya bidii au bahati? Kama kuna mchango wowote hapo wadau, karibuni. Kila mtu anakaribishwa kuchangia mtazamo wake, anaonaje yeye. Je, vyote vinahitajika au kuna kimoja kinamzidi mwingine au kuna kimoja hakihitajiki? Karibuni, napokea mikono jamani. Mimi muongozaji. Aya, namuona Raymond. Sasa Raymond, wewe nakurudishia mic yako, afu wewe ndo utatuongoza kama tayari ushabadilisha server. Karibu kaka.
Ah, sawa. Mimi nashukuru sana, sijajua kama mnanisikia kwa hapa.
Hapo fresh kabisa.
Ah, okay, mimi nashukuru kama mnanisikia. Kwa hiyo karibuni sana mwenye mchango kulingana na hapo kiongozi Fadi alivyotangulia kutoa muktasari wa topic ya leo. Lakini kwa sababu sijaona mkono, ila pia naweza nikaanza kuchangia. Kwa mimi hapa naweza nikasema yani matokeo katika mafanikio, yani bahati pekee haitoshi mtu kwenye kufanikiwa. Kwa mimi hapa kitu ambacho nakiamini au na kitu ambacho nimekiona. Mimi nimesoma pale Mzumbe, nilikuwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ibrahim Waigele. Yule dogo tukifika form 3 pale Mzumbe waga wote tunaenda na masomo ya science, hamnaga kuchepuka sijui art au hawa ni science, lakini kuna ukifika form 3 kuna somo moja tu liwaga linaongezeka pale ni additional mathematics. Additional mathematics ile inakuwaga ni option kusoma au kutokusoma. Yule dogo alikuwa ajui kabisa ile additional mathematics, lakini alikomaa yeye akaenda kwenye kusoma ile additional mathematics. Kwa hiyo yani watu wote ambao walikuwa tunamtania sana, yani mtu ajui, yani math yeye ajui kabisa, lakini bado anaamini kuwa akiongeza juhudi kuna kitu kimoja anaweza kukifanya. Kwa hata matokeo yakija, yule alikuwa wa mwisho.
Lakini bado tunampiga majungu na nini, ila dogo alikuwa anaamini sana kwenye fanini, kwenye kujituma. Lakini mwisho wa siku yule dogo nafika form 4, yule dogo ndo akaongoza kwenye addition mathematics. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nikajifunza kwake. Yule dogo anajituma sana. Kwa hiyo kumbe bahati pekee haiwezi ikaleta mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kujituma. Lakini sio hivyo tu kwenye haya matokeo. Sasa hivi yule dogo ameenda kusoma pale NIT Engineering. Amepiga pale, amemaliza miaka 3. Dogo alianza na mambo ya forex, nilikuwa namtembelea getoni kwake, anakaa pale Mabibo. Alianza na mambo ya forex, akaenda mdogo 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 mdogo, akawa ananielekeza na mimi sasa mdogo, mimi sipendi sana mambo ya forex. Lakini baadaye akaniambia, mimi nataka nianze kuanzisha bwana, naamini nataka nianzishe kampuni moja. Hii kampuni nataka niwe na komaa tu na furniture bwana. Na nataka nikomae na furniture. Lakini msingi wangu mimi ni mdogo, lakini nataka nianze kwanza kwa kujitolea. Ila naamini baada ya miezi kadhaa kuna kitu kimoja mimi naanzisha cha kwangu. Nikamwambia, dai utaweza kufanya competition? Akaniambia hapana, mimi naweza, yani mimi nasimamia kitu ambacho nakiamini. Yule dogo kweli kaenda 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 kaenda. Sasa hivi bwana yule dogo pale Mabibo kweli ana kampuni moja kubwa ambao inahusika na mambo ya furniture, anatengeneza furniture za aina zote. Kwa hiyo dogo hadi sasa hivi kasajiliwa, sasa hivi anaajiri watu. Kwa hiyo yule dogo, kwa sababu mimi namjua kuanzia mwanzo, mimi naona yani kujituma, yani bidii inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika mafanikio. Yaani bahati huja tu ndani ya bidii. Lakini pia siwatengi wale watu ambao walipata bahati wakapata mafanikio. Lakini kwa asilimia kubwa mimi naweza nikaweka kuwa bidii inachangia mafanikio kwa asilimia kubwa. Kwa mchango wangu naweza nikachangia hivyo kulingana na huyo reference huyo dogo. Na huyo dogo waga namchukulia kama role model wangu fulani, waga namfuatilia kwa sababu namjua from the beginning. Kwa kuna wakati mwenyewe waga nikitaka kufanya kitu nikianguka nachekigi, mbona dogo alifanya hiki kitu kama hichi hapa na kikawezekana. Japokuwa kuna wakati watu limtenga na nini tukamwona kama haelewi, lakini kuna kitu tukakiona dogo akafanikiwa. Kwa hiyo naweza nikachangia kwa hivyo. Karibuni sana, mwingine mwenye mchango. Fadi, karibu sana, umenyosha mkono, lakini pia napenda kutengua kauli jamani, nimetumia neno dogo. Naomba nitengue kauli jamani. Karibu Fadi.
Nashukuru kaka Raymond kwa story hiyo ambayo ni inspiring kwa kuwa mtu unamfahamu kabisa.
Yeah.
Yani kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi tofauti na mtu wa mbali. Wengine watasema labda kaloga, sijui kafanyaje, kafanyaje, stories zinakuwa nyingi.
Yeah.
Na mimi pia mchango wangu mimi binafsi pia naona kwamba mafanikio yani ni kama hii, yani vitu hivi viwili vyote vina play role kwenye kuleta mafanikio, vyote vinashiriki, bidii pamoja na bahati, kwamba ni kama pande mbili za sarafu moja, yani bichwa labda na mwenge tunaitaga, kwamba vyote vinachangia, lakini kwa kiasi fulani bidii ina uwezo wa kutengeneza bahati, ila bidii ina uwezo wa kutengeneza bahati na mwisho wa siku ikaleta mafanikio, kwa sababu bidii ama kwa Kiingereza ambavyo tumezoea ni hard work, yani ndo kwamba ni kufanya kazi, yani kujituma, kuwa kukomaa, yani lakini huku kujituma na huku kukomaa pia kuna namna kukifanyika, yani una reinforce vitu ambavyo ni kama vitu ambavyo ni negative, vitu ambavyo ni hasi. Yani unaweza ukajituma kwenye vitu ambavyo havina mantiki au vitu ambavyo havina msingi wowote katika kukuletea wewe mafanikio. Kwamba kuna muda unaweza ukahisi unafanya kitu unajituma, kumbe sio kitu sahihi. Na hiyo labda ndo mifano tunaona labda watu kiuhalisia, labda kwa mfano sisi uchumi wetu ni kidogo upo chini na watu kweli wanapambana, lakini baadhi, yani watu wachache sana ambao wanapata yale matokeo ambayo Tunaweza kusema labda huyu mtu amefanikiwa aidha kutokana na standard zake mwenyewe au standard za sisi ambao tunafanya ile assessment. Kwa hiyo kujituma pia inabidi, yani hii bidii inabidi iwe bidii ya kwenye mambo ambayo ni ya msingi ambayo yataleta mafanikio. Na pia tena kuna haja ya kufanya, yani kuna haja pia ya kudefine mafanikio pia. Ila hapo nahisi labda kwa kuwa tupo wengi hapa, kuna mtu nadhani atatupa labda tafsiri nzuri ya maana ya mafanikio, kwa sababu sasa hivi mafanikio, yani kila mtu tumerushiwa yani usoni kwamba mafanikio ni kitu hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa, lakini kumbe kila mtu inabidi akae chini mwenyewe ajue mafanikio kwa standardi zake yeye ni kitu gani. Yani isiwe mafanikio sio general. Kuna mtu yeye kufanikiwa kwake labda ni kuwa labda na familia nzuri, kuna mwingine labda kufanikiwa kwake labda ni kuwa na kazi nzuri, kuna mwingine labda kuwa na biashara ambayo inamuingizia kipato, kuna mwingine labda yeye mafanikio yake ni kuhudumia jamii, kuna mwingine mafanikio yake ni kuongoza watu, kuna mwingine mafanikio yake labda, yani mafanikio ni kitu ambacho ni personal, ni kitu ambacho ni objective, ni kitu ambacho ni subjective kwa kila mtu, sio kitu ambacho kina apply to all, ambapo hapo kila mtu inabidi atathmini ajue kwamba mimi kwangu mafanikio ni haya hapa. Sasa kwenye hii bidii nimeona Kelvin ameandika huku, tumeambiwa tu work smart not hard. Kwa bidii kwa tafsiri yake ya haraka haraka ni hard work ndio. Na mimi nilivyokuwa najaribu kuielezea kwa undani zaidi nikasema kwamba ni kujituma katika mambo sahihi, huko ndo kuwork smart sasa. Yaani ukifanya kazi katika mambo ambayo nikasema sio ya msingi, maana yake uta reinforce vitu ambavyo sio vya msingi. Yaani hata kama kwenye hizi tabia tukizungumzia labda tabia kwamba mtu tabia fulani unavyoifanya mara nyingi ndio inazidi kukukaa. Sasa kama ni mbaya basi inazidi kukukaa, kama ni nzuri pia inazidi kuwa nzuri. Yaani kama ni tabia nzuri unaifanya basi itakuwa ni nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo hiyo idea ya kuwork smart na kuwork hard, nahisi mimi kwa mtazamo wangu kuwork smart maana yake haimaanishi usiwe na bidii au yani working smart haimaanishi kwamba usiwork hard. Sijajua kama labda Kevin utakuja utani nani hapo. Ila working smart haimaanishi kwamba usiwork hard. Ila tu kwamba ujue yani vitu gani uvipe priority kwenye huu smart wako, kwamba huu smart huu, yani labda utafanya kitu utakikosea utarudia tena, au yani unafanya vitu kwa hatua, kama nimefanya hiki nimefanya hiki, na hisi ndo smartness inapoingia. Ila juhudi, hard work inabidi iwe pale pale. Kevin, hata wewe kwa mfano bosi wako ukimwangalia ndio anakuambia usiweke hard, lakini yeye anaweke hard. Kwa standard zetu sisi anaweke hard, ila anatumia smartness kwenye kufanya kazi zake. Kwa hiyo bidii ipo pale pale. Alafu ukija kwenye bahati na bahati, kuna jamaa mmoja hivi na yeye pia anasema alisoma kwenye kitabu na mfuatiliaga, anaitwa Naval Ravikant, ni Muhindi mmoja hivi yupo Marekani. Kwenye ana kitabu chake kinaitwa Almanac of Naval. Kinasema, alikuwa anasema kwamba kuna kwenye bahati, yeye alisema kuna bahati za aina nne. Ya kwanza ni blind luck, yani ile bahati ambayo haujatarajia, yani mazingira tu yamekuweka sehemu, kila kitu yani kimekaa mkao, yani wewe umekuta tu, yani ndio hivyo, yani kwamba kama ni kitu umekuta tayari, yani kimekukuta tu bila haujafanya juhudi yoyote, haujafanya effort yoyote. Hiyo ni blind luck, yani upo kwenye right area, right conditions, right time, na hiyo imekutokea, ambayo hiyo kwa sisi tunaamini ni kadari za Mwenyezi Mungu kwamba umepata hiyo bahati. Hiyo ni blind luck. Lakini pia kuna bahati ya aina nyingine ambayo ni kutokana na hard work, yani umefanya kazi, umejituma kiasi cha kwamba bahati yani kiasi cha kwamba yani umejituma kiasi cha kwamba unapata bahati kutokana na kujituma kwako. Sijajua kama inahisi ina make sense, lakini ya kwanza ni ile ambayo yani wewe hujafanya chochote imekukuta, labda tu umekutana labda na mwanamke mrembo tu, unatembea umekutana naye, umeomba namba, Yaani haukutarajia, ni kitu tu ambacho kimetokea. Wewe ulikuwa na mishe zako hata huja expect iko kitu. Inawezekana hiyo pia ikawa ni kipimo cha mafanikio, labda kupata mwanamke mzuri, ila sio nani. Na hii nyingine ni umefanya kazi alafu imekujengea yani uwezo wa wewe kubahatika. Lakini pia bahati ya aina nyingine inawezekana nikawa nazichanganya changanya, lakini kama kuna mtu atahitaji hiyo kitabu kinaitwa Almanack of Naval Ravikant, ameelezea hizo bahati za aina nne, na kuna aina ya mwisho, kuna aina ya tatu amesema kwamba ya kwanza blind luck, ya pili ya hard working, ya tatu inanitoka, ila ya nne amesema ndio ni bahati ngumu zaidi, yaani kiasi cha kwamba, na alitolea mfano kwamba kwa mfano labda kuna mtu amegundua kuna meli labda ilizama, tuashumu mfano labda ilizama bahari ya Hindi karibu na Zanzibar kwa mfano. Hiyo meli ilikuwaga ya mapirate labda wa Kigiriki enzi hizo, na walikuwa na dhahabu nyingi sana. Ile meli ilivyozama pale miaka labda 1700 huko 1800, lakini akaja akatokea mtu 2024 hii akaja akagundua, akapata labda ramani kama kwenye hizi movies tunazoona za treasure hunt hizi, labda akapata ramani kwamba kuna dhahabu zilizamaga hapa eneo hili karibia na eneo hili. Lakini wewe sasa, yani wewe ndo mtu pekee ambaye una uwezo wa kudive kwenye deep sea, yani kudive labda baharini hivyo kwenda masafa marefu zaidi baharini au kina kirefu zaidi. Kwa hiyo yule mtu kupata yeye inawezekana ikawa ni blind luck kupata ile ramani, lakini anapokuja kukutafuta wewe ili uende ukamtolee ile treasure yake ambayo ameipata, yani hiyo inakuwa ni aina ya luck ambayo ni unique, kwamba kila kitu ambacho unakuwa umekifanya, yani wewe kutokana na ile skill yako ya kuweza kuzama kina kirefu zaidi, maanake bahati inakuwa inakutafuta wewe kwa sababu wewe unakuwa na skill fulani. Na pia hii bahati pia ili pia uwe na bahati ni lazima watu wengine waweze kupata, yani watu wengine wakuone wewe kama bahati kwao, kwa sababu binadamu tunategemeana, ni jamii ya watu. Yani kuna kitu mimi ninacho naweza nikampa mtu na yeye yani tukashare. Hasa kama mimi mtu kunipata mimi ni yani kupata labda skill yangu au kupata labda input yangu au kupata ushauri wangu au kupata kitu fulani ni bahati kwake, basi maana yake ni kwamba na mimi pia nakuwa ni mtu mwenye bahati, kwa sababu na mimi kama nikimuhitaji na yeye yani ni rahisi kunitimizia haja yangu. Kwa hiyo point hiyo ya kuhusu bahati hii ni kwamba yani ili wewe pia utengeneze bahati ni lazima wewe uwe bahati kwa watu wengine, kwamba mtu akimkuta labda Raymond kwamba ni bahati amekutana na mtu wa aina hiyo kwa sababu amemsaidia kitu fulani. Kwa hiyo Raymond naye anapotaka kitu fulani basi atamconsult mtu mwingine ambaye ame excel kwenye kitu fulani. Moderator, mimi nashukuru hapo, niweke kituo kwanza hapo.
Okay, tunashukuru sana Fadi kwa mchango wako mzuri, na kuna mtu hapa ambaye kanyosha mkono, napenda kumkaribisha, anaitwa Mikael. Mikael, karibu sana kwa mchango. Mikael, unaweza ukafungua iko kimaiki iko ili tuweze kukusikia.
Ah, poa poa. Ah, hapo bwana Fahadi hapo kuna kitu nataka ni raise kama hoja hapo ili tuelewane. Nahisi sijakuelewa kidogo. Yaani kwa mimi ninavyoelewa au na nyewe wenzangu mtanielewesha kwamba tukizungumzia bahati ni ile aina ambayo umeisema, kitu ambacho ni blind kama ulivyosema, kitu ambacho kimehappen, kitu ambacho huku expect kuhappen lakini kimetokea katika moment fulani. So kwa mimi ninavyofikiria nahisi hiyo ndo inaweza ikawa bahati, kitu ambacho kukipanga whatever. Lakini tunapokuja kusema kwamba umeweka juhudi, umefanya hard working, umefanya juhudi zako binafsi and then umetoka kuachieve kitu fulani, Sijui kwamba hiyo sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni bahati. Mi nadhani kama mtu umeweka strategies zako, umeweka mipango yako and then usingefanya hivyo, usingefikia kwenye hiyo success fulani. So I don't think kama hiyo ni bahati. Kama ni hivyo basi bahati basi tunaweza tukaziplani kwamba mimi nataka niwe na bahati ya kumiliki maybe magari, then nikaweka strategies zangu za kupata hayo magari. Sidhani kama utaita hiyo ni bahati. So hebu Fadi hapo naomba nielekeze kidogo.
Karibu Fadi uweze kujibu swali la Mikael, pia ameuliza swali zuri na mwenyewe nilitamani kuuliza swali kama hilo. Na pia hapo Fadi pia naweza nikaongezea kabla hujaja, na pia naomba niulize swali lingine hapo hapo ili nikupa maiki uweze kuelezea kwa pamoja. Je, mfano kama sisi hapa ambao tumekuja Denmark huku tumepata hizi fursa za kuja Denmark, je, ni bahati au ni bidii? Karibu Fadi.
Nashukuru kaka, na nikiri kweli swala hilo la Mr. Michael hapo ni kweli ni swali gumu. Labda huenda mimi nime confuse kitu, yani nime confuse tafsiri ya luck na bahati. Yani kwamba tafsiri ya luck ni bahati. Huenda ni hivyo kwa sababu reference yangu mimi niloitoa ni kuhusu, yani kwa sources ambazo nimetafuta nimekutana na kitu ambacho kinaitwa luck, ambacho kwa tafsiri ambayo mimi naifahamu nikaenda kutafsiri ni kwamba ni bahati. Kwa hiyo huenda nimeconfuse, lakini kabla sio kukurupuka, lakini kabla sijajibu itabidi nijiridhishe kweli kwamba hii bahati ambayo kwamba luck kweli ni bahati. Kwa sababu naweza tukakubaliana kwamba watu, yani scholars wengi au wanazuoni wengi katika mambo haya ya saikolojia, mambo ya falsafa wametokea kwa wazungu, kwa hiyo wao wana dictate zile terms zetu. Lakini pia kitu kingine kujibu swali la Raymond, naona kuna mikono imenyoshwa, labda watanisaidia kujibu kwa Michael hapo. Ila pia ningependa kuaddress issue ya kwa Raymond kidogo hapo. Raymond, umeuliza kwamba sisi kwa mfano kuja huku au kupata hii fursa ni bahati au ni bidii. Mimi stand yangu kwanza, kama mwanzo nilivyosema kwamba ni mchango wa vitu vyote viwili, kwamba bahati utaenda kuipima kwenye ile point ya inception, mtu alipokuambia au uliposikia kuhusu iko kitu, hapo tutasema wewe umebahatika kukisikia au umebahatika kupata hiyo taarifa. Lakini bidii yako, kwa mtazamo wangu mimi, bidii yako ndio ilokufanya ukafika hapo. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamesikia kuhusu kitu ambacho wewe uliamua kukichukulia hatua, lakini wao hawakufanya au hawakufanya ile bidii ama juhudi ya kuwafikisha hapo ulipo wewe sasa hivi. Kwa mimi kwa mtazamo wangu ni bahati inaweza ikarushwa tu hivi kwamba kila mtu anaweza kudaka sandakalawe, chukueni hiyo, ila atakayeichukua sasa ile bahati akafanya bidii na akaweka juhudi pale, kwa huyo mimi nahisi ndo yani tafsiri yangu mimi ndo hiyo. Nashukuru.
Okay, asante Fadi na kaka Mikael, naomba tu kwa sekunde moja tu utuambie kuwa umempata Fadi alichokiongea ama bado una question mark kabla sijawaruhusu au alionyesha mikono aweze kuendelea kuchangia hoja.
Yeah, sasa mi hapo na actually nataka labda wengine wanielekeze vizuri kwa sababu pale mi swali langu linakuja pale kwamba kwa mfano wako uliotoa mwanzoni hapo moderator, kwamba huyo dogo alikuwa hajui kitu chochote kwenye additional mathematics, dogo akatia pindi and then ndo akafanikiwa. Hivyo hivyo labda mimi hapa sasa hivi labda nataka nirudi Tanzania, labda mimi na plani zangu, labda nataka ni whatever, labda na plani zangu zozote ambazo nikirudi nataka nizifanye, and then nikarudi na nikachukua hatua na nikafanikiwa. So utanigroup kwenye bidii au utanigroup kwenye luck?
Okay, sawa Pika, tumekuelewa hilo swali lako tuna reserve, alafu then tunaangalia walionyosha mikono wanachangia kwa Kiwango kipi, aidha inawezekana swali ikajibiwa hapo. Mtu wa kwanza kunyosha ilikuwa ni Kaburu, alafu anafuata ni Alois. Kwa hiyo karibu Kaburu. Baada ya kumaliza kuchangia Kaburu, nitakukaribisha Alois iweze kuchangia. Karibu Kaburu.
Mi nilikuwa nataka nijibu swali kidogo hapo. Kwanza naungana na Fahadi kwamba juhudi na bahati zipo pamoja. Naungana na Fahadi maelezo yake, sawa. Sasa kuna kitu katika aina za bahati kuna kitu kinaitwa self made luck, sawa.
Sawa.
Self made luck, bahati ya kujitengenezea, sawa. Lakini hiyo bahati ya kujitengenezea ipo inaungana na juhudi, kwamba hiyo inahusisha juhudi za mtu binafsi kujitengenezea mazingira mazuri ya mafanikio, sawa. Kwa mfano sisi tumekuja huku, kwa mfano mimi nilikuwa naongelea kwa mfano sasa, ili mpate kuelewa vizuri, apate kuelewa. Nilikuwa na mshikaji wangu, sawa, tumeanza wote process, sawa, kwamba tumetia juhudi kwamba tumetafuta vile vitu vyote ambavyo, sawa, tumetafuta vile vitu vyote muhimu ambavyo vinafanyaje, vinaweza kutuwezesha sisi kuja Denmark, sawa, kwamba kwanza hapa hatuna uhakika kwamba kweli kwamba juhudi hizi tunazoziweka tutaenda Denmark, lakini hapo ndo sasa unapojitengenezea pale kitu kinaitwa self made luck, kwamba unajitengenezea sawa bahati yako wewe kwamba unaweka juhudi, unaweka vitu vyote sawa, unajitengenezea yale mafanikio ya tulikuwa tunajitengenezea mafanikio sisi ya kuja Denmark, sawa, ila hatuna uhakika kwamba kweli tutakuja Denmark. Tunajitengenezea, sawa, njia ya kuja Denmark, sawa. Baada ya hapo mimi kutokana tuliweka, kila mtu aliweka mazingira, lakini mimi nikapata bahati nikaja, jamaa akashindwa kuja. Kwa hiyo iko kitu kama kinaitwa self made luck, kwamba bahati ya kujitengenezea, sawa, unaweka mazingira yote sawa, sawa. Yaani hiyo bahati inakuja baada ya kuweka mazingira yote sawa, kila kitu unakiweka sawa, alafu unaweza ukapata bahati. Lakini hiyo bahati inakuja baada ya kuweka mazingira sawa, haiji tu kwamba labda ningekuwa nimelala ghetto bila kutafuta passport, mtu angeniambia oya, tuende tukapande ndege twende Denmark. Iko kitu kama akifanyaje, hakiwezekani, sawa. Kwa hiyo self made luck ndio hivyo, hiyo ni bahati ya binafsi ya kujitengenezea mazingira. Kwa hiyo unafanya kazi kwa bidii, sawa, unaweka mazingira mazuri, sawa. Kwa hiyo ni hivyo, then bahati inaweza ikatokea. Kwa hiyo self made luck. Kwa hiyo bahati na juhudi zipo pamoja, sawa. Kuna aina nyingi sana za bahati, sawa. Kwa mfano kuna bad luck, zingine random luck, whatever whatever whatever. Lakini self made luck ndio hiyo ambapo mtu inabidi uhakikishe kwamba mazingira yote wewe ya kufanikiwa yapo, sawa. Unajiwekea vitu vyote vya kufanikiwa yapo. Kama huyo dogo alikuwa amefanya kitu kinaitwa self made luck uliomwongelea kwamba okay, anaona kabisa kwamba okay, mimi hisabati ni ngumu, lakini naweka bidii, sawa, naweka bidii, sawa. Hiyo bidii sasa, hiyo ndani ya self luck, ndani ya self made luck kuna nini? Kuna juhudi, kwamba ili upate self made luck lazima kuwe na juhudi ndani yake, kwamba aliweka juhudi, alisoma kwa bidii, alafu hiyo self made luck ikaja akaa amefaulu. Lakini kila mtu akufanya nini? Akufanya nini? Aku expect kwamba huyo mtu anaweza akafaulu akawa wa kwanza kwamba kwenye swala la hisabati. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni bahati ambayo amejitengenezea. Kuna bahati ambazo unazijitengenezea kwa kuweka mazingira mazuri ya wewe kuweza kufanikiwa katika hilo jambo. Ni hivyo, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakaweka mazingira mazuri, wakaweka juhudi na wasifanikiwe, sawa. Na kuna wengine anaweka mazingira mazuri alafu hiyo bahati ndio inakuja anafanikiwa. Kwa hiyo sio juhudi tu pekee zinaweza kukufanya wewe ufanikiwe.
Ah, na,
Unaweza ukaweka juhudi lakini isipokuja hiyo self made luck isipokuja huwezi kufanikiwa. Na hisi kidogo kama kuna mtu haja nani anaweza okay, ngoja tusikize watu wengine.
Sana nashukuru sana Kaburu hapo kwa pointi ambayo ipo kubwa, umetupa kitu ambacho ni self made luck, kwa hicho kitu ambacho tunaishi nacho kwa sasa. Namkaribisha Alois aweze kuchangia kabla sijamkaribisha Fadi. Kwa hiyo karibu Alois kwanza. Ameondoka, alikuwa anakaa site nzuri. Alois, karibu.
Asante moderator, si mnanisikia hapo? Kipo mazingira magumu kweli kweli.
Tunakusikia vizuri, ila tu jitahidi ng'ombe asijisikike.
Sasa niko mzigoni hapa, napambana hapa kutafuta tonge.
Ya,
Mi na, ya nimesikia michango ya watu waliopita, ingawa sio clear hivyo sana, sikusikia baadhi ya maneno mengine kutokana na changamoto nilionayo hapa, lakini naweza nikatoa hata mchango wangu kidogo wa dakika moja mbili, then nikaendelea.
sawa, karibu.
Bwana, mimi navyoelewa bwana, navyoelewa katika hii issue ya bahati, mafanikio yanakuja kwa bahati au kwa bidii binafsi. Mimi kwanza niseme kwamba napingana na baadhi ya wenzangu kutokana na namna ambavyo maisha yangu nimeleni na kuona mambo yanavyoenda. Mimi siamini kama kuna kitu kinaitwa bahati, na nataka kidogo nipingane na Kaburu, mzungumzaji aliyepita hapo, anasema kwamba kutokufanikiwa, kama nimemkoti vizuri, anasema kutokufanikiwa muda mwingine yeye anataka tafasiri kwamba ni kukosa bahati, kwamba unaweza kuwa na bidii binafsi kweli, hiyo self made luck anayesema yeye, lakini bado usifanikiwe. Kwa hiyo maana yake kwamba wewe huna bahati, una bidii lakini huna bahati. Mimi siamini katika hiyo statement. Mi naamini namna hii, kila kitu kinatokea kwenye maisha yetu kutokana na energy ambayo tunakuwa tumeweka katika hilo jambo husika. Nakumbuka mimi nilikuwa niko chuoni pale, mara nyingi matokeo nilikuwa nikiyapata nilikuwa naridhika nayo kutokana na namna ambavyo nilikuwa nimejicreatia mazingira yangu, kwamba bwana, mimi nikipata C bana niweze kuwa darasani kila mwaka inatosha. Lakini baadaye nilipogundua, mbona naweza nikafanya kitu, nikaputi bidii zaidi, nikapambana, nikapata matokeo makubwa. Sasa ningesema kwamba eti ni bahati ile au ni nini, ni bidii. Na mimi nafikiri kitu ambacho tuna lack ni confidence, na wakati tuna lack confidence, mambo ambayo yanatokea tusiyoyategemea tunasema basi hiyo ni bahati. Na kwa watu ambao wanaamini katika Mungu, mimi naweza nikawatafasiri kwamba maana yake bahati, maana yake ni ile jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako kutokana ni mpango wa Mungu. Yaani Mungu ndo amepanga itokee hivyo. Wewe hata kwa bidii yako ungefanyaje, isingetokea hilo jambo. Kwa hiyo bahati ni mpango wa Mungu. Kwa wale ambao wanaamini katika Mungu, naamini watakuwa wanaamini hivyo. Bana, ni mpango tu wa Mungu bana, nimetoboa. Wewe amini bana, na bahati, Mungu mkubwa. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini kuna reward katika kila kitu ambacho unakuwa umekipambania. Hamna bahati. Kwa hiyo mtakuwa mna kazi kidogo kunielimisha nyinyi ambao mnaamini kuna bahati, nipate kuelewa. Mimi sijai kukutana na bahati. Kuja kwangu Denmark, hilo swali Raymond umeuliza hapo, kuja Denmark kwetu sisi, na mimi nilikuwa najiuliza kwamba pengine mtu anaweza kafikiria kuja Denmark ni bahati, ni swala la mentality hili. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini hii ni bidii binafsi ambayo inatokana na confidence na character yako wewe. Umeona eh? I mean competence na character yako wewe. Pale ambapo umeona fursa iko mbele yako, ukajipima ukaona, bwana, mbona mimi nafiti hapa, ukapambania mchakato mzima ukafanikiwa. Yule ambaye hajafanikiwa pengine ana lack vitu fulani fulani, character na competence. Hatuwezi kusema kwamba hana bahati, no. Hiyo ni tradition ama mindset ambayo tumekuwa nayo kwenye jamii yetu, kutokana na tuna lack hivyo vitu, basi tunasema hiyo bahati zali. No, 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 no. Kwa hiyo mimi nadhani mnielimishe katika hilo, labda sielewi Bwana Fadi, nadhani napingana naye kwa baadhi ya vitu kama nilivyoainisha hapo alivyoanza mwanzoni. Nilianza kupingana naye mwanzoni kabisa namna alipokuwa akiaddress bahati ni nini, lakini baadaye alipokuja mara ya pili kuchangia kujibu swali la Bwana Chugamani hapo kidogo nilimpata, lakini bado wanangu, niambie kitu, nielewesheni bahati ni nini. Lakini kwenye maisha yangu mimi sijai kuona kitu ambacho kinaitwa bahati. Mimi naona yale yote ambayo nakutana nayo sasa hivi bwana, ase bosi wangu anapiga kazi hapa sio poa. Uzi kunaambia jamaa ana bahati. No, hamna bahati. Huyu jomba anapiga anapambana. Mimi pia napambana, niko Denmark sasa hivi. Hii sio bahati. So mimi nafikiri moderator huyo ndo mchango wangu kwa sasa hivi. Ngoja niendelee kupambana na ng'ombe huku nikisikiliza mkinipa elimu kwamba bahati ni kitu gani.
Ndio.
Asante sana mzee.
Okay, tunashukuru sana Royce kwa mchango wako na pia nakukaribisha usikae mbali na mic ili uweze kupata madini kuhusu ya tofauti kati ya bahati na juhudi.
Na kitu ambacho nimekisummarize hapo kwako kuwa hamna bahati ila kuna juhudi, na katika juhudi kuna reward. Na mtu ambaye ya
Absolute. Nasema hakika hakika ndio hivyo hivyo.
ya kwao, na mtu ambaye ameshindwa kupata nafasi inamaanisha huyo either anakuwa hana confidence au ana lack some character. Kwa hiyo ndo pointi za Chuga hapo. Kwa hiyo karibu sana Fadi. Kwa hiyo inamaanisha kwa sasa hivi tunakuwa tumehandle maswali mawili kwa asilimia kadhaa, tumeyajibu maswali ya Mikael, lakini sio kwa asilimia 100. Alafu tuna swali lingine pia ambalo lipo juu hapo kwa Chuga, kuwa yeye yani anaamini kuwa hamna bahati ila kuna nini? Kuna juhudi. Karibu Fadi. Alafu baada ya Fadi utafata Mikael, maana umenyosha mkono.
Nashukuru kaka. Chuga alivyokuwa anaongea nilikuwa na kidogo kama na furaha hivi. Kwa mimi kwenye submission yangu, alafu nilitaka nirudi pale kwenye ile point ya Michael kwa sababu nimerudi kwenye source sasa.
Okay, karibu.
Yaani ni kweli kwamba juhudi inaweza kuleta bahati, na ndio maana mimi kwenye submission nilisema kwamba kuna blind luck, yani bahati ambayo wewe haujaitarajia, upo kwenye mazingira sahihi, yani ni kitu tu unashangaa tu out of nowhere, yani wewe labda ndo umechaguliwa kwamba wewe ndo upate kitu fulani kwa mtazamo sasa wa kibinadamu kwamba nikatolea mfano wa labda umekutana na mwanamke mrembo, lakini inawezekana huo sio mfano mzuri, ila sijui nitoe mfano gani ambao utaonyesha kwamba kuna bahati, yani kuna kitu kinaweza kikakutokea bila wewe kutarajia, tofauti na juhudi. Yani kuna vitu wewe hauweki juhudi yoyote, lakini kinakupata iko kitu. Hiyo ni aina ya kwanza ya bahati ambayo niliisema, yani haujafanya chochote, sio hata huo mfano wa mwanamke mrembo, sio muonekano wako, sio chochote, yani kitu yani kimekuangukia, ndio hilo sasa, kama zali tu, zali la mentali linaitwa, kama ulimbo wa Professor J anakuambia zali la mentali limetokea wakati mimi na njaa.
Kaka fundi.
Anakwambia nikapendwa na demu mkale, kwamba jamaa alikuwa yeye ni muuza anauza maji sijui, lakini ikatokea gari ya mwanamke ikapiga honi, mwanamke sio alikuwa anataka amsaidie na nini, mwisho wa siku wakaoana. Umeona? Yaani ni kitu ambacho yeye ni zali kwake. Hiyo ndo aina ya kwanza ya bahati ambayo labda kwa nini nimekuja kuidescribe vizuri tuite zali la mentali. Lakini kuna hii bahati ambayo nijaribu kuielezea hivi, yaani unajaribu vitu vingi sana, yani unatimua vumbi la kutosha, kwamba unahangaika sana kiasi kwamba yani kuna vitu vinajitengeneza mpaka vinakuja kuwa bahati kwako, kwamba una haso, unashika kitu hiki, unashika kitu hiki. Kwa mfano Raymond ametolea mfano wa jamaa yake ambaye alikuwa anafanya forex, lakini sasa hivi ana kampuni ya kuuza furniture mabibo. Forex, ukimuuliza forex iko wapi, lakini ni kitu ambacho aliamini kwamba kitamtoa. Akijamtoa labda au kimemtoa, lakini kuna vitu kimemfundisha. Yani forex kuna vitu imemfundisha. Michael naelewa ndio, lakini juhudi ambayo imeleta kwenye bahati, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya juhudi lakini ni kwenye vitu ambavyo haviwaongezei thamani. Yani ndio maana hiyo distinction mwanzo niliiweka kwamba yani ukifanya juhudi kwenye mambo ambayo sio ya msingi, maana yake unatengeneza bomu. Lakini ukifanya juhudi kwenye mambo ya msingi yani hatua kwa hatua, kwa kufanya assessment kwamba hapa nilifanya hiki nikakosea, hapa nilifanya hiki nikakosea. Na ndio hiyo definition pia nilijaribu kuirushia kwa Kevin pale, natamani aje kurudi, kwamba ndio hiyo definition ya kuwork smart sasa. Yani work smart huwezi kuitoa work hard. Kwa hiyo Kevin, yani juhudi peke yake au bidii peke yake, unaweza ukawa unafanya bidii kwenye mambo ambayo ni ya hovyo, lakini huyu ambaye anafanya bidii kwenye mambo ya msingi anajitengenezea bahati ya kuja kufanikiwa, kwa sababu sio kwa huyu ambaye anafanya juhudi au anafanya bidii kwenye mambo ambayo yasiyo ya msingi hajitengenezei bahati ya kufanikiwa, anajitengenezea bahati ya kuanguka.
Nadhani hiyo distinction hapo inawezekana ikawa labda clear kwamba kuna ile blind ambayo imekukuta hujafanya chochote, zali la mentali. Hii ya pili, yani wewe yani unahangaika unahangaika, yani unatengeneza fursa, unatafuta huku unatafuta huku, yani unatengeneza energy ya kutosha. Na hii pia ndio inaendana na point ya Mr. Alois kwamba unakuwa na energy ya kutosha, yani unakoroga yani mambo mengi kiasi kwamba alafu unakuja kuangalia sasa kitu gani hapa kinanichomoa baada ya kujaribu sasa, ambapo hapo inakuwa umeitengeneza bahati. Kwa hiyo tunaweza labda tukaja kufikia nini conclusion kwamba labda bahati lakini mimi kwa nani ninavyojaribu kuiapproach kwamba kuna hizi aina tofauti tofauti. Kuna hii ambayo haujaweka chochote, kuna hii ambayo umeweka juhudi alafu ikakuzalishia bahati, lakini pia kuna nyingine ambapo wewe unakuwa mzuri sana kwenye kuiona bahati. Nadhani hii inafanana na ya pili kwa sababu nimesema nimerudi tena kwenye chanzo changu. Hii aina ya tatu, yani wewe umekuwa mzuri kwenye kuona bahati inapotokea, upo sharp yani. Hata kwa mfano yani kwenye field yako, labda wewe tuseme kwa mfano labda upo kwenye field labda ya hata nitumie tena mfano labda wa jamaa wa Raymond, labda yupo kwenye nini forex, labda alikuwa anajifunza forex, lakini siku atakapokuja kusikia kuhusu cryptocurrency au cryptocurrencies hizo kama Bitcoin, sijui Ethereum hizo, akija kusikia kuhusu cryptocurrencies, yeye kwake ni rahisi kuispoti, kuiona kwamba aha, hiki kitu ni fursa, kwa sababu ana knowledge around ile area, yaani ana uwezo wa kuiona bahati na kwa sababu ana ujuzi mwingi wa hilo eneo. Hii nimesema inaweza ikafanana na ile ya pili. Na ya nne, jamaa alikuwa anasema kwamba hii ndo bahati ngumu sana na ambayo yani ni ngumu pia kuielezea kwamba yani wewe unakuwa na character fulani. Hapa tunarudi tena kama kwa Chuga, unakuwa na character fulani ambayo ni ya kipekee, unakuwa labda na brand fulani ambayo ni ya kipekee, unakuwa na mindset ambayo ni ya kipekee ambayo itapelekea bahati ikutafute wewe. Yani hapa sasa ni upekee wako wewe kwenye either ni kwenye field yako labda la, kwa mfano tukizungumzia hata kwenye field zetu sisi, yani bahati zinawafuata baadhi ya watu. Kwa mfano labda kwa watu wa veti sisi, labda kuna daktari maarufu Bongo anaitwa Dr. Kesi, anauza manani mavitu na nini, sijui kama labda yeye ndo topu au vipi, inawezekana sio topu, lakini mtu kama yule kutokana labda na mindset yake ya anavyo approach biashara, labda mindset yake anavyo approach matibabu, nimemtolea mfano tu, simuindozi kwamba ndo mtu nani. Kwa hiyo yeye yani bahati inamtafuta yeye, kwamba mtu fulani akitaka kitu, labda Michael Crispin ndo mtu labda anayejua labda kuchezea kompyuta hata kwenye setting ndogo, labda SUA nzima. Kwa hiyo kukiwa na shida ya kompyuta tutamtafuta Michael Crispin kwa sababu ana unique mindset, ana upekee fulani ambao hii bahati sasa inakuwa inamtafuta. Hii ndo aina ya nne ya bahati. Nahisi mimi kwa maelezo hayo kutokana na hiko chanzo, maana ilibidi nirudi kwa sababu hapa mlinibagaza kidogo nikakosa maelezo. Maelezo yangu ni hayo, moderator, nashukuru.
Ah, nashukuru sana Fadi, umeweza kutoa ufafanuzi mzuri, lakini kama mimi moderator ambao mmenipa hii nafasi leo na naweza nikachambua vitu viwili vitatu kabla sijaruhusu kulingana na watu waweze kuchangia walionyosha mikono. Maana alionyosha mikono Mikael alianza, akaja Alois, alafu akaja Saidi. Lakini kabla sijaanza kumruhusu Mikael, naomba kidogo hapa nichambue kidogo kusummarize. Kuna kulingana na hapo Fadi alivyoelezea, akasema kuna blind luck ambao mimi naweza nikaifananisha na Alois aliyosema yeye aamini kwenye bahati, lakini anaamini kuna juhudi, alafu kwenye juhudi unapata reward. Kwa hiyo inamaanisha hii reward inawezekana kwa mimi naweza nikaweka kama ni blind luck. Kwa umefanya juhudi lakini ukapata kama reward. Kwa hiyo inawezekana ni bahati lakini in terms of blind, kwenye blind luck kama alivyoelezea Fadi. Alafu kuna kitu pia Kaburu tusimsahau, kuna kitu alituwekea hapo, alisema kuna self made luck. Hii kwenye self made luck mimi naweza nikaiweka kwenye upande wa Fadi hapo, kuna kitu amekiongelea pamoja na Chuga. Nasema unakuwa una aso, unajishughulisha mambo mengi, mambo mengi, una passport, mara una leseni, sijui mara una nini, unajishughulisha na mambo mengi.
Kwa hiyo kuna sehemu fursa ambayo inafanya nini itakuengua kulingana na umeanza na vitu hivyo vingi. Kwa hiyo naweza nikamweka na hapa Kaburu nikasema umejitengenezea mwenyewe bahati kama ni self made luck. Lakini kwenye jicho la bahati hapo alioongelea Fadi, hiyo sijajua nametisha na nini. Lakini kwenye character na yenyewe ni mojawapo ya bahati kwa inamwengua mtu. Mnakuwa mpo watu 10 lakini nakuengua wewe kulingana nini una character fulani wengine ambao hawana, kwa hiyo unakuwa ni bahati. Kwa naweza nikasummarize hivyo. Kwa hiyo karibu Mikael. Mikael ulinyosha mkono. Kwa hiyo karibu, ila kama labda ushajibiwa au umeona kitu ambacho utaka ukiongelee kimeshaongelewa, nimkaribisha Royce.
Ah, hapo nimeelewa tu, lakini kwa nilivyoelewa ni kwamba nimegundua tu kwamba mafanikio yote
Ndio.
yani mafanikio yote ni bahati. Kama nitakuwa nimeelewa vibaya basi mtanirekebisha, lakini kama nilivyoelewa basi mafanikio yote ni bahati, na wale wote ambao hawajafanikiwa kwa namna yoyote ile, failure yoyote ile, hawana bahati. Ndio nilivyoelewa hivyo. Niishie tu hapo ili wengine na wenyewe mzungumze. Kama kuna mtu anaona nilivyoelewa sio, anaweza kanielewesha.
Ah, okay. Tunakaribisha Alois, lakini kabla Alois hujazungumza hapo hapo, unapoanza tu utuambie hapo kwa Mikael kasema kuwa yeye alichokielewa yeye hadi sasa hivi mafanikio yoyote ni bahati. Kwa mtu ambaye hajafanikiwa yeye hana bahati. Kwa hiyo kaitoa kidogo tena juhudi. Kwa hiyo kuna kitu hapo uanze nacho afu ndo uingie kwenye hoja. Karibu.
Asante, asante Ram. Unanisikia hapo eh?
Na tunakusikia vizuri tu na Miliki Mpala tunazisikia.
Ngoja nianze na bwana nani Mikael. Anasema kitu chochote ambacho kinakutokea wewe kama mafanikio, basi hiyo ni bahati. Mimi napingana na yeye, napingana na yeye, napingana na Fahadi pamoja na bwana Kaburu, sio? Hapana, sio bahati, ni reward. Yaani ni token of reward ambayo ndio inakuwa sasa inatokea, yaani matokeo ya kile ambacho uliwekeza, kama ni muda, kama ni energy, kama ni nini, ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi napingana na yeye kuona mjibu kwa namna hiyo, sio bahati. Kinachokutokea wewe ni matokeo kabisa, na una deserve hayo matokeo, yawe positive au negative, una deserve. Sasa nirudi kwa Fahadi kidogo, sababu amefeli bado, sijampata bado, simuelewi. Namwambia ana kazi ya kunielewesha. Yeye anasema kwamba unafanya vitu baada ya kuvifanya sasa kwa hiyo kinachotokea ni bahati sasa, kwamba yeye ana define matokeo ni bahati, kama vile alivyosema hapo nani Michael. Hapana, si bahati inayotokea. Narudia pale pale, ni reward, yani matokeo ya kile kitu ndio kinatokea, sio bahati. Kwa nini hiyo bahati wakati ulipambana wewe, ulitoka huko? Faida amesema umeenda umekutana na demu mkali kama wimbo wa Professor J. Kama jamaa asingetoka angepata huyo demu, asingempata demu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna sehemu fulani somewhere at a certain period of time ulifanya kitu fulani, uliwekeza kitu fulani, ulitoka, uli reach out, ukakutana na mtoto mzuri, mkachange number, hivi ukasema bahati. Unaweza kawa pia ni handsome kweli, unavutia, sio bahati, ndio ulivyoumbika, ndio character yako vile, haiba yako pengine hivyo, sio bahati, ndio hivyo ulivyo, hiyo ndio personality yako. Useme ni bahati kwamba wewe ndio ulivyo hivyo, basi ndio eti handsome wako ndio umefika pale, hapana, wewe ndio hivyo ulivyo. Fahadi pia amesema kwamba bahati inakutafuta ulipo, yaani bahati inakuwa inakusaka wewe baada ya kwamba umeshawekeza huko na kule. Sasa bahati inakuwa inakusaka wewe na kutafuta. Mimi siamini hivyo, mimi naamini fursa ama reward ndio zinakuwa zinakutafuta, uko wapi wewe, tukunufaishe kutokana na kile ambacho umekiwekeza. Si bahati, ulipambana, bahati zikakutafuta. Ni majibu sasa, matokeo ya kile kitu ndio kinakutafuta. Huyu jamaa yuko wapi bana, tumpongeze. Sasa huyu jamaa akiwa na mindset duni akasema kwamba sasa nina bahati, wakati uliweka juhudi sehemu fulani, kuna sehemu fulani ulipambana, Useme ni bahati, sema yeye ni majibu yako ya matokeo ya kile kitu ya bidii ya kile kitu. Kwa mfano, hebu nikupe mfano mmoja. Leo tunaona imani za kidini zimewaponza watu na kuwaondolea confidence. Wewe umemaliza BVM na cheti chako umepiga GPA ya labda hata ya upper second au first class, alafu sasa lucky enough au bad enough katokea umepambana kutafuta ajira umekosa, ukaambiwa bwana, twende kwa Mwamposa anaombea watu kupata ajira, anaombea watu wapate kazi. Kwa hiyo kupeleka vyeti vyako pale vikitiwa mafuta ama vikifanyiwa hivi, kinywa maji mara saba, ukaomba maombi, ukaandika maombi yako ya kazi kwenye karatasi, andika kadiri unavyoweza, rudia mara saba yale maombi pale kwenye karatasi, then ukiamini majibu yanatokea. Kweli ukafanya hivyo, ukaingia ukafanya application pia, majibu yakatoka, ukaitwa kwenye usaili, ukapata kazi. Sasa angalia sasa fikra zetu zilivyokuwa duni zinavyotuponza ni hapa. Huyu mtu msomi BVM holder wa degree yake ni daktari, anaondoa imani anatoa imani kwenye competence, kwenye character yake, anaingiza sasa kwenye kuamini kwamba si kama sio ule muujiza, kama sio ile maombi ya nani, si nisingetoboa, sistahili, sistahili kabisa. Na mimi hii ni kitu kibaya sana ambayo mimi nafikiri kinatunyonya sana sisi vijana. Mimi nimepitia hivi vitu, namalizia kitu kidogo.
Haya, Alois, tuna muda, tunakutunzia muda huko.
Unanisikia eh?
Tunakusikia, lakini pia tunakutunzia muda, umebakia na dakika 2.
Sawa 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 sawa. Mimi naweza kukupa ushuhuda mdogo tu mzee. Mimi ni mwanga hivyo vitu kwenye makanisa haya, watu wananyang'anywa uweledi wao, confidence zinapokonywa, character zinaporwa kwa sababu tu kuambiwa ni bahati, ni Mungu tu, sio kwa nguvu zako. No, ni matokeo. Mungu yupo kweli, lakini ni matokeo ya bidii yako. Kwa hiyo mimi na stand bado boldly hapo, yani kupinga kwamba hakuna kitu kinaitwa bahati, kupitia vielelezo vyangu nilivyotoa hapo na mifano yangu. Nadhani so far endelea kuwasikiliza. Asante moderator.
Ah, okay, kwa sababu dakika nilizokuwa nimekupa kwa hujamaliza, lakini kuna maswali hapa ambayo yameingizwa, naomba tu utayajibu kwa dakika hiyo hiyo moja. Je, wewe Alois ukatembea njiani ukaokota fungu la hela, hiyo ni bahati ama ni juhudi? Alafu na mimi nikaa na swali, je, kuna aina za bahati? Yaani wewe Alois unaamini je, kuna aina yote ya bahati au hamna aina za bahati?
Asante. Mi nafikiri swali lako nilishalijibu tangu kwa mwanzo wa maelezo yangu. Siamini kama kuna bahati. Wewe umetoka umeenda ku reach out, umekutana na hiyo hela, wewe umefanya kazi kutoka tu nje.
Okay.
Tunajua kutembea ni process na una burn ATP, so that is a reward ambao unapata sio bahati babu.
Mm. Okay,
Kwa hiyo mimi nafikiri namna hiyo tu simple. Hiyo ni reward umepata.
okay, sawa, asante.
Ungekaa ndani, wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Mbona Waswahili wameshatuelekeza wahenga? Simple as that, like that my friend.
Okay. Sawa sawa, Alois, umekupata.
Yeah.
Nashukuru sana kwa mchango wako. Na mtu ambaye namkaribisha kwa sasa, namkaribisha Saidi. Saidi, karibu sana. Baada ya Saidi atafata Kaburu, baada ya Kaburu atafata Fad. Karibu sana Saidi, una dakika 3.
Asante sana. Nimesikiliza mijadala hii kwa muda sasa na nimeona tunazungumzia maendeleo ama success na uhusiano wa mafanikio na bahati.
Ndio. Ya, sahihi kabisa.
Sawa sawa, lakini maendeleo kama maendeleo pia japo tunaweza tukayaweka katika nyanja mbalimbali. Unaweza ukafanikiwa katika mahusiano, mambo ya kiuchumi na mambo mengine tu.
Ndio.
Sasa mi nimekuwa nikifuatilia hapa, tumekuwa tukizungumzia na kujaji sana kuhusiana na uhusiano kati ya bahati na bidii. Niko sawa?
Ndio, upo sahihi kabisa. Bidii au juhudi.
Juhudi, sawa sawa.
Ya juhudi.
Angalau naweza nikazungumzia mambo matatu ambayo kimsingi tukiyatazama haya tunaweza tukajua bahati ni ipi na juhudi ni ipi.
Na juhudi ni ipi? Sawa, karibu.
Mambo matatu, kuna swala tunaweza tukasema shabaha, nafasi na bidii. Mfano mzuri
Sawa.
Safari yetu ya kuja huku, nichukue mfano anuai tu. Safari ya kuja huku ni safari imeambatana na mambo haya matatu. Cha kwanza kuna nafasi, pia kuna bidii pamoja na shabaha.
Ndio, ndio,
Naposema nafasi ni kwamba upo unasoma kozi gani? Tuseme labda animal science, aidha agriculture general au BVM tuseme, si ndio? Lakini pia kuna swala la shabaha na swala la bidii.
ndio,
Umeona?
ndio.
Mara nyingi tumekuwa tukichanganya haya mambo. Kwa mfano naweza nikasema sijui itakuwa ni bahati ama ni nini. Kwa mfano tuseme mtu ulalamike kwa nini hujaja Denmark, ukiangalia watu wanahitajika ni watu wanahusika na mifugo, alafu wewe tuseme ni
Mwalimu,
kozi gani? Tuseme mwalimu, sawa, asante asante.
mwalimu.
Tuseme wewe ni mwalimu alafu ukasema utabahatika katika hilo, naweza nikasema hapo hiyo ni nafasi.
Sawa sawa.
Lakini pili kuna swala la bidii.
Ndio,
Umeona? Swala la bidii lipo hapa kwenye nafasi. Watu kwa mfano mpo watu 200 darasani, watu 200 mkasikia, tuseme mkasikia fursa kama hii bwana, watu wanahitajika watu kadhaa waende Denmark kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, watokee watu wachache, si ndio?
ndio.
Baada ya kutokea watu hao wachache, hiyo katika nafasi sasa, hapo kinachofuatia kitakachokuja kuwatofautisha hawa watu ni bidii.
Sawa sawa.
Bidii kwa maana ya kwamba huyu mtu atahitaji atafute passport, atahitaji afuatilie maendeleo kwamba mkataba umetoka au hujatoka, tulipitia mambo kama hayo.
Na tulishinda Sugeko.
Sawa sawa. Ehe. Sasa hapo basi kuna swala la shabaha sasa. Ehe. Je, umelenga sehemu husika ama inakuwaje? Ndo hapo sasa tunapata mambo si bahati na nini na vitu kama hivyo, lakini neno bahati ni neno mtambuka sana ambalo kimsingi tukite hapo katika nafasi, bidii na shabaha. Mfano mzuri pia akazungumzia hapo nani bwana Lois, naona kakimbia kidogo karudi.
Ndio, amerudi.
Bwana Lois, kuna mtu alizungumzia hapo kwamba kuna mtu anatembea barabarani akakuta pesa, akaokota pesa, si ndio?
Ndio.
Basi naweza nikasema hii ni shabaha au bidii. Huyu mtu katoka sehemu moja kaenda sehemu nyingine. Huwezi ukasema kwamba bahati yangu naweza nikapata bahati ya kupanda ndege ukiwa nani, ukiwa kivukoni. Si kweli, si kweli hata kidogo, kwa sababu ukiangalia haya mambo yanaambatana sana. Kwa mfano turudi katika success, nini maendeleo tuseme ya kiuchumi sana sana ambayo tumejikita haswa hapa. Nafasi yako inategemea sana mafanikio yako sana sana, japo kuna masuala tunasema bahati, lakini nafasi pia, umesimama wapi? Je, ambacho umetamani kufanikiwa, juhudi gani ambazo unaziapply? Ndo hapo sasa shabaha yako inaweza ikaonekana kwamba ulikuwa umesimama sehemu sahihi ili kubahatisha hicho ulichokuwa unataka kukibahatisha. Mimi ni nashukuru sana hapo kwenye nani, naomba nipige point hapo ili kusudi labda tunaweza tukawa tuna uwanja mpana wa kuweza kulidiscuss hili kwa hizi pointi tatu, huenda tukapanua mawazo kwenye hizi nyanja tatu: shabaha, nafasi na bidii.
Nafasi na bidii.
Asante, asanteni,
Ah, tunashukuru sana Saidi kwa mchango wako mzuri, na pia mimi mwenyewe kuna kitu umeniongezea kikubwa sana, na pia umenitanua kuwa kuna nafasi na kuna na bidii, na nimekuelewa zaidi kwenye upande wa nafasi na upande wa bidii, lakini kitu ambacho bado ambao na make confusion, shabaha.
asante.
Shabaha hii ndo bado sijaielewa, aidha inawezekana mfano okay
Shabaha, naomba nizungumzie hapo kaka, au zungumza nipate nani, nipate kujua unauliza nini.
ya mfano kama tunatolea kwenye huyu mtu aliyotembea akaokota fungu la pesa ile pale umeitolea kama ni shabaha. Je, ni shabaha au ni maana shabaha jinsi ninavyoielewa kama ni bwana, mi shabaha yangu yani kulenga kitu na kweli yani umekilenga na umekipata.
Ndio.
Ya Unaweza ukanielezea kidogo hapo hii nitoe confusion. Shabaha kama hapo Fadi kasema shabaha kama target.
Naam, asante.
Kwa hiyo tayari uliplan upige ile target.
Asante, asante.
Karibu.
Asante sana. Hii shabaha naweza nikazungumzia hii target inaambatana sana na muda, wakati. Mfano mzuri ni tuseme imetangazwa fursa, na hii fursa mara nyingi fursa zinakuja zina muda wake pia, inakuja inapita, ikikupita basi ukua vizuri katika kuitambua mapema. Umeona?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo swala la muda hapo kwenye shabaha nimesemea mfano mzuri kwa watu tuliokuwa tuna nani walivyokuwa wanatusajili pale SUGECO kuja kufanya nani intern huko.
Ndio.
Pale ilikuwa ukichelewa kidogo, maana yake mwisho wa siku nakuja kuwa na competition kubwa katika kufanya application. Maana yake hapo sasa ni shabaha au target kwamba muda sahihi ni upi,
Muda. Sahihi kabisa. Naamini hapo umeelezea poa.
Nimesimama wapi na ni muda gani nimesimama. Baada ya hapo sasa juhudi sasa za kulifanikisha hilo.
Hapo sawa. Na nikisummarize hapa kama moderator na kuja kuangalia hapa Saidi kaelezea vizuri, lakini kwa mimi nimeona kama umeelezea kitu kinaitwa success,
Ndio,
lakini bado umetupa uwanja mpana wa kuelezea je, juhudi na bahati ili iweze kuleta mafanikio.
ndio.
Kwa hiyo inamaanisha umejikita zaidi wewe kwenye hitimisho ya mafanikio, lakini bado kwenye tunahitaji kuna kitu kimoja hapa cha juhudi na bahati. Kwa hiyo naweza nikawakaribisha watu wengine kulingana na Saidi hapa, kuna vitu katunyambua. Kwa hiyo katupa wanja mpana, kuna kitu kimoja naweza tukakifikia. Asante sana Saidi, karibu Kaburu.
Hai. Mi kitu kwanza natoa ushauri kwamba ukiwasha maiki, hebu toa msimamo wako kwamba wewe unaamini katika bahati au bidii au vyote. Mimi nipo na Fadi hapo, mi naamini katika vyote, lakini bidii ni muhimu zaidi, kwa sababu nasema ingawa sawa, bahati inaweza kuwa na nafasi yake, lakini mafanikio ya muda mrefu na endelevu mara nyingi sawa, mara nyingi ya mafanikio ya muda mrefu hutokana na juhudi za mtu binafsi, sawa, kujitolea na kitu kama kazi ngumu, sawa. Mafanikio ya muda mrefu na endelevu yanahitaji juhudi. Kwa hiyo bahati ipo, lakini ina nafasi yake ipo bahati, sawa, lakini kwa ujumla bidii ina nafasi kubwa kuliko bahati. Kwa hiyo msimamo wangu ni kwamba vitu vyote viwili vipo, lakini kitu chenye nafasi kubwa ni bidii. Bahati ipo, lakini nafasi ipo, ina nafasi yake, lakini bidii kwa yale kwa mafanikio endelevu, sawa, kama nilivyosema, mafanikio endelevu na ya muda mrefu lazima uwe na bidii. Kwa mfano, unaweza ukapata bahati leo ukapewa tu na bosi wako hapo kiasi kikubwa cha pesa, sawa, au akakuachia tufanye labda amekuachia biashara ukapata bahati, bwana, shamba hili la kwako, endeleza, sawa. Bila bidii lile shamba litakufa. Kwa hiyo bahati kama bahati tu haikupelekei kwenye mafanikio. Bidii inakupeleka kwenye nini? Kwenye mafanikio. Unaweza ukapata bahati, sawa, lakini bidii ndio kitu muhimu. Kwa hiyo ukiwasha maiki, onyesha msimamo wako upo wapi. Kwa hiyo mimi naungana na Fadi. Fadi ameelezea vizuri sana kwamba juhudi au bidii inafanya nini?
Okay.
Inapelekea nini? Inapelekea inaweza ikazalisha ndani ya juhudi. Ukiwa unafanya juhudi unaweza ukazalisha nini? Unaweza ukazalisha bahati. Naanza sasa, kuna kitu ambacho nimeona kidogo nataka nikielezee, aina za bahati, sawa?
Na samani Kaburu, kabla hujaelezea aina za bahati, kama moderator nimekuinterrupt, I'm sorry.
Aina
Naomba utuambie kwenye hizo aina za bahati ambazo unataka kuzielezea, the same kama za Fadi au zako ni tofauti? Maana Fadi katuelezea nne. Je, na za kwako the same kama za Fadi au ni kuna aina nyingine tofauti na hizo alizozitaja?
Tuseme sijajua amezielezea zepi, sawa, maana aliko
Okay. Okay, karibu utuelezee, maana inawezekana labda zipo tofauti.
Okay, mi nitaelezea tu kwa mifano. Kwa mfano kuna natural luck. Natural luck, kwa mfano wewe umepata bahati ya kuzaliwa. Hii ni kwa mfano umezaliwa familia tajiri, hakuna effort yoyote umefanya wewe ya kuzaliwa familia tajiri, sawa. Hiyo inaitwa natural luck.
Sawa. Kuna kitu kinaitwa random luck.
Mhm.
Random luck ndo kama una beti, aviator ile. Hiyo ni luck, sawa? Kwa mfano kwenye aviator. Kwa hiyo bahati kama bahati ipo, napingana na Alois. Alois amesema aamini katika bahati, lakini bahati ipo. Kwa mfano random luck ndo hiyo una beti kule katika aviator. Sawa? Kuna opportunity luck.
Mm.
Opportunity luck ndo fursa. Kwa mfano mimi mwenyewe nimesema nilipata opportunity luck. Sawa.
Mm.
Dogo tu amekuja ghetto, kaniambia oya bro, cheti hiki cha COVID nimepata kwa dokta fulani. Sawa? Sio kwamba ile opportunity mimi opportunity nilienda kuitafuta, kwamba ile opportunity nilienda kuitafuta.
Mm.
Wapi wanakopata vyeti vya COVID?
Ndio.
Amna, mimi nilikuwa tu imekuja kwamba hii opportunity luck tunasema kwamba ni ule tu kwamba ile fursa tu imekuja kwa bahati, kwamba umekaa tu na fursa tu imekujia, yani fursa ambayo nahisi mnaelewa, fursa imekujia miguuni mwako.
Hujafanya juhudi yoyote.
Hujafanya juhudi yoyote kuitafuta. Sawa, yani fursa tu imenijia miguuni.
Je,
Sawa, ile inaitwa opportunity luck, kwamba fursa tu imekujia miguuni. Sijafanya, sikuwa na wazo lolote, sina elimu yoyote mimi kuhusu mambo ya COVID, sina kitu chochote ninachokijua kuhusu COVID, lakini tu bahati ilinijia miguuni na nikaitumia. Sawa, huwezi ukasema mimi nimetia effort yoyote kwamba labda nilienda kusoma kuhusu sijui COVID au kutengeneza vyeti. Mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu hiko kitu. Kwa hiyo ile inaitwa nini? Opportunity luck. Sawa, kuna kitu kinaitwa self made luck.
okay.
Self made luck ndio nilishaelezea kwamba unajitengenezea mazingira mazuri. Sawa. Kwa mfano wewe sasa hivi self made luck ipo na hii inatokana na bidii. Self made luck ipo, ina nafasi ndogo, lakini inatokana na bidii, ipo ndani ya bidii, kwamba yenyewe inatokana na bidii. Unaweza ukafanya kama alivyoelezea Fadi, unafanya vitu vingi, unafanya hiki kinafeli, unafanya hiki unafeli, unafanya hiki kinafeli. Unaweza tu ukafanya kitu afu mtu atakatoka tu from nowhere, kwa sababu wewe umejitengenezea mazingira mazuri. Sawa, akaja ukapata bahati tu akakusaidia ukapata mafanikio. Sawa. Kwa hiyo inaitwa self made luck, kwamba unajitengenezea mazingira mazuri wewe, afu bahati itakuja. Kwa mfano tunasema kwamba poa poa.
Haya, una dakika 2.
Kwa mfano tunasema kwamba hata Mwenyezi Mungu, sawa, tunasema kwamba mtu hamna guarantee kwamba watu ukifa unaenda peponi, hamna hiyo guarantee. Sawa? Hakuna guarantee kwamba wewe ukifa unaenda peponi, utaenda peponi wewe ukifa. Lakini tunasema kwamba ukitia juhudi, sawa, ndani ya zile juhudi unazozitia wewe za kufanya ibada, ndani yake kuna kitu ndio unatengeneza ile self made luck. Unaweza ukapata bahati ya kwenda wewe wapi? Ya kwenda peponi. Lakini huna guarantee kwamba wewe utaenda wapi? Utaenda peponi kwa hizo juhudi unazozifanya za kuswali, za kufanya nini. Huna guarantee wewe, lakini hivyo vitu unavyovifanya unajitengenezea wewe mazingira, sawa, ya kufanya nini? Ya kwenda peponi, sawa. Lakini jumla kama nilivyosema kwamba bidii ndiyo ina mchango mkubwa, bahati inajitokeza tu, ina mchango mdogo. Kwa mfano naweza nikasema 99% inaweza ikawa bidii au juhudi, 1% inaweza ikawa bahati. Kwa hiyo bahati ipo na naiamini ipo. Huyu Alois alisema bahati hamna, hamna, bahati ipo, bahati ipo. Kwa hiyo juhudi ni kitu muhimu. Kwa mafanikio ni bidii, lakini bahati inaweza ikajitokeza au ikawepo tu, lakini mafanikio kwa asilimia kubwa ni bidii.
Okay, Kaburu, muda wako umeisha.
Yeah.
Labda unaweza ukasummarize.
Kwa hiyo nilikuwa mwenye swali kabla sijaondoka.
Labda hapo kwenye nitaka nikuconnect na Alois, kuna kitu kimoja hapo labda anaweza kuna kitu akakipata. Umetolea mfano kuwa kuna dogo alikufuata ghetto akakwambia bwana, kuna nimepata cheti cha COVID hichi hapa. Kwa hiyo inamaanisha wewe hauna experience ya nini ya mambo ya COVID, lakini ikaa kama fursa hiyo, kama ni opportunity, ikaa kama ni bahati kwako.
Yeah, yeah, ilikuwa tu bahati kwangu.
Ehe, alafu Alois ye aamini kwenye bahati.
Hamna
Kwa hiyo lazima ye Alois ataja kutuambia labda kujuana tuna huyo dogo ni juhudi. Kwa hiyo hapo bahati hamna. Alois, unaweza ukatuconnect hapo, maana pia anafuata kuongea ili tuweze kurahisisha. Una dakika 2 tu Alois.
Kujuana na huyu dogo ni juhudi. Juhudi gani niliyoifanya mimi kujuana naye? Yani yeye ni ndugu yangu, yani tumezaliwa kwa damu.
Asante moderator, asante,
Yani wewe juhudi gani uliyoifanya kujuana na kaka yako wewe?
Sawa, nidokezea tu
asante
Wa tumbo moja.
Kaburu.
Hamna juhudi yoyote.
moderator, asante. Sasa nimependa Kaburu alivyosema ukiwasha mic basi utupe msimamo wako. Nadhani mnanisikia.
Eh, tunakusikia kiongozi.
Sasa mimi nataka kidogo nitoka maelezo kadogo afu nitaweka msimamo. Niko pande gani?
Sahihi kabisa. Una dakika 2 tu.
Sio umenibana lakini nitakimbia, lakini umenibana na kahoja kidogo.
Okay. Sawa, sawa, dakika 3.
Hoja hii bwana Saidi, nataka niungane kidogo na Saidi katika swala moja tu la nafasi. Hicho kitu amekelezea nafasi ni pointi moja kubwa mno. Nafasi tunasema chance. Chance sio luck. No, no, no. Chance ni tofauti kabisa na bahati. Nafasi ni kitu kingine. Unaona wachezaji, unaona watu wanacheza mpira uwanjani, wana build up team, then unasikia jamaa wamemiss chance ya wazi kabisa. Nafasi sio bahati, wamebuild, wameweka, wamepambana. Kwa hiyo jamaa amemiss nafasi ya wazi au labda hivyo. Kwa hiyo nafasi ni kitu ambacho kipo, sio bahati. Nafasi upande wangu mimi naamini nafasi pamoja na bidii. Kwa mfano mwaka juzi pale VETA nafasi za kazi zilitangazwa, I mean so VETA, ni katika ajira poto, katika Wizara ya Mifugo alitangaza ajira 4 tu kati ya VETA zaidi ya 500 mtaani na ajira 4 zilitoka.
Kimsingi ikiwa mrefu na mkeka lazima
Kwa hiyo ni job vacancy, hiyo ni nafasi ya kazi, nafasi sio bahati ya kazi, hiyo ni nafasi ya kazi.
Ameunda nani?
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaongea, mimi pia tulikuwa tunaongea na washikaji, inakuwaje VETA wote hao wapo nafasi 4 tu jamani, inakuwaje hapo tutatoboa wanangu, kozi yetu tunajiproud nini, lakini mbona nafasi finyu?
Lukuvi kaingia ofisi ya waziri mkuu. Lukuvi kawa waziri wa katiba na sheria. Lukuvi kaenda waziri mkuu, Lukuvi katolewa waziri wa
Peleka wapi?
Kwa hiyo mazungumzo ya watu wengi ni kuonyesha namna gani nafasi ile ni finyu, lakini pia walijiona kwamba hawana bahati hata ukiapply.
Lukuvi kwani alikuwa ni mbunge?
Mimi kwa namna moja nika support anyway, sababu unaona hivyo kutokana na unawaza, pengine unawaza hamna mtu anayekufahamu katika sistimu hiyo, kwa kupata nafasi hiyo itakuwa ngumu.
Alikuwa mbunge.
Wako ambao waliapply
Lukuvi.
lakini pia kuna mambo mengi ya bias itatumika huko, yaani upendeleo.
Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu.
Sasa ikiwa utaona mambo yote hayo alafu bado uka-apply
Kuna mkeka mrefu kaka.
Mkeka mrefu.
ukakosa hiyo nafasi, ukarudi kutuambia kwamba bana, sasa mimi sina bahati mwanangu, sina bahati, nimekosa nafasi ya VETA hivi hivi.
Waziri, mwanasheria mkuu wa serikali Madereka kaka fulani kesi.
No, sio kwamba una bahati.
Nani?
Madereka si alikuwa anakuwa katibu sasa huyu mkuu ambaye hajielewi, sijui mwanasheria.
Pengine mtu ambaye alikuwa akichagua watu wanaofit katika nafasi hiyo alikuwa biased, pengine labda ni mambo ya connection, pengine labda wewe
Sasa nimeona kasha tweet
Madereka.
ulichelewa kufanya application huko au mengine mengi.
mwanasheria mkuu wa serikali katolewa, naibu mwanasheria mkuu wa serikali ametolewa, wakili mkuu wa serikali ametolewa.
So usiseme kwamba una bahati, sema tu kuna mambo mengine tu hapo nyuma. Kama nilivyosema, Wakristo wamenyang'anywa haki yao ya kujiona wana uwezo wa kufanya mambo kwa kuaminishwa
Wameweka wengine. Wameweka
Bunge mikoani huku kagusa, katibu wakuu kagusa, mkuu wa wilaya kagusa,
kwamba ni bahati tu kwa Mungu, ni majibu ya yale maombi yao ya kukanyaga mafuta na mambo kama hayo. Ni uongo. Nitoe mfano mmoja kwa kiongozi wa hivi karibuni aliyepambana na
Kuongea
tawala sijui wa wilaya kagusa,
kufanikiwa, ambaye ni rais wa chama cha mawakili, anaitwa Boniface Mwabukusi.
wakurugenzi kagusa.
Huyu jamaa naamini ukimuuliza hivi vitu vitatu, bahati, nafasi pamoja na bidii, wewe uko upande gani?
Huyo rais ana
Chagua viwili hapo au chagua kimoja.
rais anateuliwa mkurugenzi TTF, sijui mkurugenzi TTCL, mkurugenzi TAKUKURU.
Yaani seme kitu afu nitakwambia namna gani atakapochagua yeye. Yule jamaa amepitia changamoto kubwa sana, haikuwa rahisi yeye kuwa pale katika nafasi ile. Kwa hiyo moja kwa moja tufuatilia mikeke mikeke yake, jibu atakalokupa atakwambia naye sasa siamini katika bahati. Mimi nimepambana, watu walinifanyia figisu. Kama ilikuwa ni bahati ningepata tu kilaini kama mnavyosema nyinyi hapo kwamba kitu ukifanyia kazi kinakuja tu. Kwa hiyo nafikiri
Aloisi, na kuinterrupt kidogo.
naam, karibu.
Nina labda mfano nina karata 5.
Ehe.
Kwenye hizo karata 5 inamaanisha karata hizo nimeziweka kwa namba 1 hadi 5. Alafu nikazifunika chini. Nikakwambia naomba uchague karata ambayo nimeiandika namba 2.
Ehe.
Wewe katika zile 5 ukachagua ya ambayo imeandikwa kwa namba 2. Hiyo itakuwa ni juhudi au ni bahati? Au hamna kitu?
Namba mbili ndio ilikuwa sahihi au sijasikia kidogo kidogo ni
Namba 2 ilikuwa sahihi na ndio ukaichagua wewe. Ni bahati au ni juhudi?
sasa hapo. Okay, sasa hapo umeingia pale nilipokuwa nikielezea na nilikuwa nikimsupport Bwana Saidi kwa about chance. Kwa hiyo umepewa options, kwa hiyo una chance ya kuchagua vitu hapo, na moja tu, option moja ambayo utakaye go for ni sahihi, ndio ukapata hiyo. Umeona? Mimi kwa upande wangu hiyo sio bahati, hiyo ni selection, ni uchaguzi. Yani wewe umefikiria mwenyewe ukawaza hii hapa, ikatokea umekosa, sio kwamba una bahati, ni umekosa kweli, sababu bidii uliyoweka pengine haikuwa sahihi pale. Umeona? Ndio maana mmesema mtu ambaye alikuwa njiani akaokota hela, Haimaanishi kwamba ana bahati. Kuna mtu kafanya mistake somewhere, kadondosha ile pesa na anajutia, ila wewe una enjoy bahati yangu. No, sio bahati, ni bidii yako umefanya hivyo, kwenda nje umekota hela, lakini jamaa anajuta kule upande wa pili. Kwa hiyo hapo utaona unamuonea ule mtu, kusema unajisifia wewe. Nafikiri kitu kama
Okay, sawa, una dakika 2 za kusema
mimi bado niko pale pale, mnielimishe wanangu. Mimi naamini katika bidii pamoja na nafasi, bidii au juhudi pamoja na nafasi.
juhudi.
Nafasi ziko pale, multiple chances kama ilivyo katika fursa yetu ya hapa Denmark kuja huku, kuna ambao wamekosa. Mambo ni mengi kama nilivyosema, competence pengine pamoja na character, makorokoro kibao kwenye character huko. Competence ni mambo ya kuwa na bidii, kuwa na juhudi, kuwa na nini, kupambania, kwenda shule, kukesha. Kwa hiyo mimi ni setu hapo niseme basi nielimishe, napata changamoto kuniambia kuna bahati. Mimi siamini katika bahati.
Ah, okay, tunashukuru sana Alois kwa mchango wako na ninaamini hadi usitoke kwenye meeting ili uweze kupata majibu sahihi hadi mwishoni. Naamini kuna kitu utakuwa umekipata, aidha ukabaki na msimamo wako au kuna kitu utakipata utachange. Kwa hiyo ni vitu viwili hapo utavipata. Na kwa
Msimamo wake ni wepi?
msimamo wake kasema yeye anaamini kwenye juhudi na amna kuamini kwenye bahati.
Kwa hiyo bahati hakuna hata 1% kwamba bahati haipo kabisa.
Bahati haipo, kuna juhudi.
Nimesema naamini katika juhudi au ama bidii pamoja na nafasi. Kwa hiyo unakuwa na juhudi ambazo juhudi yako na kwa sababu umeona kuna nafasi fulani, tunaenda shuleni kusoma, sasa unatupeleka sababu anajua kuna nafasi huko mbele kwenye maisha ambayo zitatokea.
Kwa hiyo bahati haipo, hakuna kitu kinachoitwa bahati katika hii dunia, si ndio hivyo?
Kwa hiyo lazima tujiandae katika hizo nafasi. Bahati, hakuna bahati.
Hakuna bahati.
Wewe nikwambie, unasikia unasema kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja kidogo tu kwa dakika moja.
Yaani hamna bahati.
Kuna kitu ambacho mimi nakielewa kwa mwendo wangu inaitwa confidence, kujiamini.
Una sekunde 30 Alois, ili na wengine waweze kuchangia.
Sawa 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 sawa. Confidence inatokana na kiasi cha knowledge ulichokuwa nacho katika field fulani. Unapokuwa na knowledge nyingi katika field hiyo, lazima utakuwa confident kutetea hicho kitu na utakubali kushindwa kirahisi. Lazima utabuild hoja na kuweza kushawishi watu wakuamini. Kwa hiyo ikiwa tuna confidence ndogo kuamini, kama nilivyosema, watu wa makanisa walivyokuwa na uelewa mdogo na kile kidogo kile ambacho wanacho bado wakiamini mpaka waende wakapampiwe kule kwenye makanisa yao, kuamini kwamba kwa maombi ndo watapata kile wanachokipata, ni tatizo. Confidence hatuna, ambayo tunasema bahati bwana, ni bahati, sio nguvu zangu, ni bahati.
Okay, Alois, nashukuru sana kwa mchango wako, nashukuru sana.
Hapana.
Na mtu ambaye alikuwa anafuata Saidi, ila kwa sababu kuna mkono wa mtu mgeni hajachangia, naomba Saidi nikuruke kidogo, aje Kevin, akitoka Kevin aje Saidi. Kevin, karibu.
Ah, shukran. Nasikika, eh?
Unasikika na una dakika 4 kwa sababu wewe ni mgeni hujachangia, au unaweza ukatumia chini ya dakika 4 ila umaintain.
Asante. Ah, basi hapo kwenye working hard na working smart hapo nitaanza napo afu ndo nitakuja huko kwenye bahati na juhudi.
Okay, karibu.
Working hard kama Fadi alivyokuwa anasema, hii ni kufanya kazi bila mpangilio na kuna poor utilization of resources na no effective result. Yaani hapo unafanya kazi, yani mpangilio huna, utilization ya resources huna na huna malengo. Lakini working smart kwanza inakuwa effective, efficient na huwa una aim kupata result fulani and mostly ni low use of resources. Hiyo ndo working smart. Mfano mzuri ni kwamba huwa tunafanya biashara kutokana na soko linataka nini, sio kwamba wewe unataka kufanya biashara gani. Ah, unaangalia biashara, si wateja wanataka nini, ndio unafanya biashara. Hiyo ndo work smart. Yes, hapo sasa nimemaliza. Nikija hapa kwenye bahati, kwanza nianze kwanza na maneno bahati. Bahati ni nini? Bahati ni kama neema, yaani ni zawadi ambao tunapata kimsingi hatustahili. Yani hiyo ndio bahati. Kwa wale wanaoamini Mungu tunasema yeye ndo mtoa riziki, yani ndo tunaisema kama riziki. Yani mfano kuja Denmark, hiyo ni bahati, lakini kufanya kazi kwa juhudi ili ulipwe hapa, ili kulipwa hapa Denmark inabidi ufanye kazi kwa juhudi. Hapo kwanza tuelewane kwanza tu hapo. Kupata nafasi ya kuja Denmark hiyo ni bahati, lakini ukishafika Denmark ufanye na inakubidi ufanye kazi kwa juhudi ili ulipwe, ndio hiyo tunaita juhudi.
Huyu jamaa anaisimamia ujasiriamali Kago. Kago nani?
Haya, Kevin, hapo
Wewe
Yes.
nataka nikuingizie kitu
anaitwa
Naam.
kama moderator, nachukua hiyo nafasi. Kuna kitu hapo Saidi alikiongelea kuhusu nafasi, shabaha na bidii ambayo vimejumuika kwenye juhudi. Kwa hiyo
Okay, hapo shabaha ni goal, having a goal, yani what you want to accomplish, that is a target, a goal. Hiyo ndio shabaha. Nafasi ya kuja Denmark inaweza ikawepo. Nafasi ya kuja Denmark si zilitangazwa, zipo nyingi, lakini waliopata bahati ni sisi.
walimu mbona hawajaja huku?
Tukifika ambao hawajapata, ambao hawakuja huku hawakupata hiyo bahati ya kuja huku.
Walimu mfano wanaosomea nini, wanaosomea walimu wa jiografia
Wapo animal science hawajaja huku
wao wanasomea
na waliapply na waliapply.
yaani kozi tofauti na waliosomea mifugo.
Subiri nikwambie ni kitu tofauti ya bahati na nafasi hiyo. Kuna mtu kuna watu hapo Tanzania hapo wanafanya kazi zaidi hata ya Mo au Bakhresa, lakini hawajafanikiwa. Wewe unataka kusema kwamba wao ndio, au tuseme kwamba wao yani unataka wa define vipi basi kwa wewe? Maana kuna watu wamefanya kazi hapo Denmark kwa juhudi kweli kweli, hapo Tanzania kwa juhudi kweli kweli kuliko hata huyo Mo au Bakhresa, lakini hawajatoboa mpaka leo.
Okay, endelea kiongozi. Alois, naomba uzime mic.
Ah, sawa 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 sawa.
Kaka Raymond, wewe kwa kuwa ndo host una kama mtu ukiona mic yake ina nani unaweza ukaifunga.
Ah,
Ukigusa kwenye profile yako unaweza ukaifunga.
lakini samahani Raymond,
Naam.
lakini samahani kidogo, mimi naomba nani Kevi hapo asizunguke sana kujibu swali lako umemwambia. Kwa hiyo walimu pia nao walikuwa na nafasi ya kuja huku, ajibu vizuri hapo, asizunguke sana.
Okay.
Ndo nataka nijibu hapo. Nafasi za kutangazwa, nafasi zilitangazwa nyingi tu za kuja Denmark zilikuwepo, lakini sisi ndio tumepata bahati ya kuja huku. Nafasi zipo, nafasi za kuja huku zipo, mashamba yanahitaji watu, lakini ile bahati ya kuja huku au tuseme si ndo fursa, sijui fursa zinatokea, ila kuipata ile fursa nao ni bahati. Yaani fursa zipo, ila kuipata ile fursa unaweza ikawepo na usipate, na unaweza ukafanya juhudi na usipate. Kuna watu wanafanya kazi sana hapo Tanzania kuliko hata nadhani kuliko hata kuna watu wengine wanafanya zaidi kuliko watu wengine, lakini mbona hawajatoboa kama wao? Ndio hapo labda tunasema kuna kitu kinaitwa sasa bahati. Na mimi sikinzani na juhudi au kupambana. Yes, tunatakiwa tupambane, lakini bahati ina nafasi yake, kwa sababu inatupa vitu ambavyo kimsingi hatustahili. Yani yes, nafasi zipo, lakini kuna wale wanaopata bahati tu ya neema, basi wamepata. Lakini tukumbuke maisha kimsingi huwa yanatokea kutokana, yanatokea kwa ajili, yani kwa ajili, kwa sababu yetu. Yani maisha haya ambayo tunaishi sasa hivi ni kwa ajili, ni kwa sababu yetu. Yani hivi tunavyoishi na yanayotutokea ni kwa sababu yetu. Nini tunaamini sisi, fikra zetu ndo zinafanya hivi, maisha ndo yanakuwa hivi. Yani hivyo unavyo face maisha ndio kutokana na wewe, sio kwa ajili yako, ni kwa sababu yako. Yani wewe fikra zako na ulivyo na jinsi unavyoamini ndio unavyoyatengeneza hivyo maisha yako. Hicho ndo kitu tukumbuke kutokana,
Okay, una dakika moja.
yes, kwa sababu wanasema fikra ndio msingi mkuu wa Kila kitu nadhani kama utaamini hivyo unavyoamini ndio hivyo hivyo maisha yatatokea hivyo hivyo, na kama utaamini hivi na maisha yatatokea hivyo hivyo. Haya, mimi nikaribishe, naona kutakuwa labda kuna maswali kabla sijaondoka.
Ah, okay, kwa jinsi ambavyo tumekupata hapo, na pia wewe unaamini pia kuna bahati na pia kuna na juhudi.
Bahati ndio msingi mkuu. Bahati ndio msingi mkuu, ndio maana nikakwambia kwamba ndio msingi mkuu.
Bahati ndio msingi mkuu. Sawa sawa.
Yes, kuja huku kupata nafasi ya kuja Denmark, hiyo ni bahati. Ili ulipwe Denmark lazima ufanye kazi kwa bidii, kwa juhudi.
Ah, okay, sawa. Naona Kaburu unanyosha sana
Ana swali nadhani.
Eh.
una swali. Kwa hiyo karibu kwa swali.
Mi kwanza napingana naye, sawa, napingana naye.
Dakika moja tu.
Mimi msimamo wangu ni bidii au juhudi 99%, bahati ni 1%, na inaweza ikawepo au isiwepo, lakini bahati ipo, yani bahati ipo, lakini juhudi ni sehemu kubwa ya jambo lolote. Bahati ipo, sipingani kwamba bahati hamna. Mimi tofauti na Alois, eh? Alois anasema bahati hamna, ila bahati ipo pia. Katika ame define work hard and work smart. Hiyo definition mimi kwangu mimi naikataa. Work hard ni unatumia effort na unaweka muda. Work smart unatumia strategies, unaweza ukatumia tools, unatumia method. Muda upo na effort ipo, lakini unaweka strategies. Kwa mfano leo nilikuwa nasafisha kwa kutumia ile pressure, sawa, nilikuwa tunasafisha hivi randomly, lakini nilikuwa naweka effort na time, lakini sikuwa na mbinu yoyote kwamba nifanyaje hapa. Kwa hiyo bosi akaniambia okay, strategy nzuri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo strategies ndio una work smart, unavyotumia strategies, method au tools, eh? Hiyo ndio inaitwa working smart. Lakini working hard ni unatumia tu effort na time, huna strategies yoyote. Wewe unaanza tu kama kulima, kama kusoma, unasoma tu, una method yoyote kwamba okay, unaanza tu unafunua, unasoma, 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 una method, yani inabidi uwe na strategies, eh, method. Hiyo ndo nini, una work smart. Kwa hiyo alivyosema kwamba work hard kwamba ni okay.
Okay. Dakika moja imeisha Kaburu, summarize.
Kwa hiyo mimi napingana naye bwana, 99% ni bidii au juhudi, 1% ni bahati. Ndio hivyo.
Okay, sana.
Na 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 sinaruhusiwa kumjibu eh?
Nashukuru. Kevi, jibu kwa sekunde 2.
Haya, naomba basi nirudie, maana nafikiri hapo hakunipata. Mi nimesema working smart ni kufanya kazi with efficient, effective, efficient and aiming at get good result with low use of resources. Hapo amesema time na nini? Yes, resources ndio kama time. Work smart ni kwamba una use minimal resources, maybe time, nini na nini. Method ndio hii lazima itakuwepo kwenye effective na efficient. Hiyo lazima uwe na method ili upate good result. Kwani hapo au kunielewa hapo nilivyosema?
Kuna maelezo uliyaweka mwanzoni kwenye working hard,
Working hard nimesema hivi ni kufanya kazi bila mpangilio, poor
Okay, Kaburu. Kaburu.
unaona?
utilization of resources and no effective result and having no goal. Si ndo working hard hiyo? Ndo nilivyosema hivyo working hard.
Okay. Hapo Kevin tumekupata, na kitu kikubwa ambacho tunao topic kubwa, juhudi pamoja na bahati, kwa sababu wewe unaamini pia kwa bahati ni asilimia kubwa kuliko juhudi kulingana na maelezo yako.
Yeah, yeah, naomba basi yeah, naomba nimjibu hapo kwenye hapo aliposema bahati na nini. Nafikiri angenipa mfano, maana yeye amesema tu yeye anapingana na mimi, lakini amesema asilimia 99 nini na ni bahati, ni asilimia 99 ni juhudi na 1% ni bahati. Yaani angetoa mfano kwa hilo, kwa ili tuweze yani tuweze nimfahamu, yani ameongelea katika section gani, yani upande gani zaidi, yani kwa sababu kuna mifano mingi.
Okay, hapo Kevin nimekupata. Okay, sawa. Umesikia Kevin?
Yes, kuna mifano mingi.
Kevin,
Naam.
na kama ulikuwepo kuanzia mwanzoni, Kaburu ameelezea vitu vingi sana kuhusu kudadavua upande wake kuwa juhudi ni asilimia kubwa, alafu bahati ni 1%. Yaani juhudi ni asilimia 99 inachangia kwenye mafanikio, alafu bahati ni 1%. Ameelezea vitu vingi, kwa hiyo tukimrudisha tena aanze kuelezea, itabidi aanze tena na upya.
Lakini alitakiwa awe na kama ana defend point awe na point hiyo na awe na mfano wake, ani hapo tu basi, ili atuaminishe kwamba anachokisema, kwa sababu huwezi ukasema tu bahati sio ni juhudi, then how?
Ali defend hiyo point.
Asa anaweza akarudia au imeshapita.
Ah, hii imepita.
Nahisi baadaye atapitia ile video ambayo Alois anarekodi, atasikiliza, atapata jibu.
Haya. Ah, okay, nashukuru.
Haya,
Mchangiaji mwingine.
Ah, nashukuru.
haya.
Haya, mchangiaji ambaye anafuata alikuwa ni Saidi, tulimruka tukakaribisha wewe Kevin kwa sababu ulikuwa hujachangia. Kwa hiyo sasa hivi namkaribisha Saidi kwa dakika 2. Baada ya Saidi atafata Dominic.
Niongoze 20 mwezi wa 9 nikitoka kazini sisiendi tena.
Aisee, bwana Raymond, naomba kama bwana Dominic aendelee tu hapo.
Nitabaki Saturday.
Utakuwa unaongoza wewe.
Ah, okay, nashukuru. Dominic karibu.
Teta, na swali
Sasa nikienda Bongo amnipi mic.
Okay.
ambayo ni janga la taifa kidogo.
Na mtu anaongea nini?
Swali unaelekeza kwa memba au kwa mtu ambaye alichangia?
Kwa wale memba wote ambao wanaamini katika bahati katika vipimo vyovyote, hiyo asilimia 99, hiyo asilimia kadhaa moja ama ngapi, wale wote ambao wanaamini katika bahati wanisaidie hili swali ambalo nimejaribu kidogo kudevelop kahoja kwamba tuna janga la taifa sasa hivi, watu wameporwa.
Okay. Dakika moja.
Sawa sawa sawa, najenga hoja ya swali kidogo, samahani. So watu wameporwa kwenye field ya imani, watu wameporwa confidence, kujiamini na hivyo vitu kama hivyo, wakaaminishwa kwamba ni kwa bahati sana sana.
Anakuja. Sasa hivi.
Kama amesema jamaa hapo, ni neema tu, amesema Kelvin, ni kwa neema, yaani inatokea kama muujiza, na ndio mchezo wa siku hizi kwenye makanisa.
Masaa mtoe.
Ni janga kubwa sana, watu wanaporwa mali zao, tunasikia katika taarifa za habari mambo mengi, sijui nini na nini, hata wengine wamefungiwa hao watu kwa sababu ya utapeli wao.
Nafasi.
Sasa swali langu, hauoni kama hao watu ambao wanaaminishwa katika hii mambo, na tunaona kila siku wanaripotiwa wakiwa wamepata hasara ya fedha na kupotoshwa, huoni kama wanaporwa ile bidii yao, kujiamini kwamba wao wana bidii ni matokeo ya bidii yao binafsi? Ni hamuoni kama ni hatari na mnapotetea hivyo kusema bahati bahati, na wenzetu wamedhurika? Hamuoni kama wenzetu wanaporwa hivi hivi tu blindly, mnavyosikia bahati bahati? Msaidieni katika hilo, sijaelewa bado issue ya bahati.
Sasa hapo Aloisi, nilikuwa nikuombe kitu kimoja, hiyo hoja ambayo umeijenga iweze, kama ungeweza ungeituma kwenye uitengeneze kama swali kwenye mfumo wa meseji, kwa sababu nahisi hiyo hoja yako inawezekana pia inabidi tujenge mjadala mwingine ambao ni utakuwa tofauti kidogo na hichi kitu ambacho tunacho sasa hivi.
Sawa, asante sana, lakini wale wote ambao wanaamini katika bahati, nitakuja na hiyo hoja tu, wanisaidie hapo, wanipitishe nielewe na mimi niweze kuamini katika bahati. Asante.
Ah, sawa, nashukuru na samahani sana kwa kuinterrupt. Karibu sana Dominic, kwa sababu ulikuwa hujachangia na ndo nachangia kwa mara ya kwanza kwa kikao cha leo. Kwa hiyo tunakukaribisha, naomba utumie dakika 3.
Asante. Nimepata mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wachangiaji waliopita na sasa hivi nimepata kitu cha kuongea na kusimama. Lengo kuu la mjadala leo ni nadhani ni mafanikio ambayo ndio ni matokeo, na tunauliza kwamba ni yanatokana na bahati au bidii.
Yes.
Au nawasikilizia
Kwa mimi nilivyoona, kitu cha kwanza katika matokeo, matokeo yana pande mbili, umeona, ambayo ni success, kuna kufeli na kufaulu, ambao win and lose tunaweza tukasema. Na matokeo yanajengwa na vitu, tunaweza tukazungumzia vitu vitatu ambavyo alikuwa ameongea Saidi, ambao nafasi, bidii na shabaha alichokuwa anasema.
Yeah. Shabaha. Sasa.
Umeona? Sasa kwenye nafasi, bidii na shabaha, hapa tunaweza tukapata pia neno bahati katika hivi hivi vitu vitatu. Maana kutoka kwenye success kwamba ni kuna nafasi ya kupata au kukosa, ndio maana sahihi ya bahati kwamba anything can happen by chance. Umeona? Kwa hiyo kama anything can happen by chance, kwa moja kwa moja kwenye matokeo yetu tunaweza tukapata au kukosa.
Ndio. Ndio.
Hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo bahati inaundwa kwenye matokeo yetu tutakayoyapata baadaye. Tukija kitu cha pili ni Kwenye kupata na kukosa ni nafasi, unaweza ukaipata au ukaikosa, hiyo ni nafasi. Na nafasi mara nyingine inaweza ikajazwa na yani ikakutofauti, kuipata hiyo nafasi inaweza ikakutofautisha wewe na watu wengine kutoka kwenye juhudi zile unazoziweka ambayo ni bidii. Umeona, kuipambania kitu, consistency, unavyozidi kufocus na kitu kimoja ndio unaweza ukajitofautisha na watu wengine zaidi. Ndio kama zile ambazo alikuwa ameelezea, nadhani Fahad alikuwa amesema kuna opportunity luck. Ngoja nizione hapa, alikuwa ameziandika ni opportunity luck, random luck, kuna hii self made luck, unaweza ukazipata humo ndani kutoka kwenye juhudi zako unazoziweka.
Ndio.
Na pia ukizungumzia hapa hapa kwenye bidii unapata kitu kina kujitengenezea experience na uzoefu, unapata uzoefu ndani yake katika kile unachokifanya. Umeona, unapata uzoefu na uzoefu utakuepusha kuepukana na makosa tofauti tofauti ambayo yanaweza yatakusaidia. Ukiepuka makosa itakusaidia, itakuongezea nafasi ya kupata ile bahati ambayo ndio kwenye kufanikiwa katika kupata au kukosa. Umeona? Kwa hiyo ukiepuka hayo makosa mara nyingi utakuwa tayari umeshajisogeza juu zaidi ya kuifikia ile bahati. Umeona, ambayo tunasema bahati ambayo ni mafanikio, moja kwa moja ni mafanikio, kwa maana kama ni probability, maana anything can happen by chance, hiyo ni probability. Umeona? Na kitu kingine ambacho nikipata kutoka kwenye neno ile shabaha au lengo, lengo ni lengo kubwa, kwa sababu lengo ndo linaweza likakupa wewe njia au mwongozo wa kukufikisha kwenye mafanikio yako.
Ndio.
Hapo hivi tunakuja moja kwa moja ni strategy zako wewe ulizojijenga nazo kutoka kwenye lile wazo lako kuu la mwanzo, kwamba kwa mfano tutolee mfano huyu Dr. Kesi aliyekuwa amemsema Fahadi.
Fahad.
Dr. Kesi mimi nimeanza kumjua ni muda mrefu, yaani ilikuwa 2016 kama sikosei, 16 ndo nilianza kumfuatilia. Alianza kwenye magrupu ya WhatsApp, alianzisha ile Mifugo TZ, umeona, akaanzisha pale, akawa anatoa nondo kuhusiana na mifugo, anaelimisha watu, watu tunajoin, watu wanatoa changamoto zao. Ile ilimleta mpaka sasa hivi anamiliki duka tu kubwa, ana supply vifaa, ana kliniki ya mifugo, umeona. Pale target yake toka mwanzo inawezekana ikawa alikuwa anataka afikie malengo ambayo kumiliki labda amejiwekea malengo ambayo alijiwekea labda afikie kliniki kubwa na nini.
Amejiwekea.
Kwa hiyo akaandaa mpango kazi wake, nitawezaje kuwafikia watu? Umeona, nitawezaje kuwafikia watu ili niwe pale juu zaidi. Na kitu kingine nilichokujaga kusikia ya nyuma ni kwamba kuna mzungu mmoja alitokea ndo akamwachia mobile clinic. Umeona? Kwa hiyo ile ilitokana na nini? Na nafasi aliyokuwa tayari aishajitengenezea toka nyuma kwamba yupo competence kwenye kile kitu anachokifanya mpaka akapata ile hiyo ndio sasa hapo unakuja kama ni bahati imemfikia sasa kwamba wewe kulingana na hiki ulichokuwa umekijenga toka mwanzo, basi unakuwa rewarded kama hivyo, unapata ile
Okay, kwa kusummarize.
Kwa kusummarize hapo naweza nikasema kwamba matokeo yoyote yana nafasi mbili. Yaani hatuwezi tukasema tu kwamba wewe ni juhudi zako, maana kuna watu wana juhudi pia wanafanya kazi. Je, ni namna gani unaifanya hiyo kazi yako? Una move vipi ndio itakayo kukupelekea wewe ukafanikiwa? Na ndio hicho tunachokuja kusema ni bahati. Moja kwa moja yani tutasema ni bahati pale ulipofikia, lakini bahati haiji tu, lazima itengenezwe. Ndio maana kuna Watu ambao wamestudy ndio maana wanakuambia kuna natural luck, random luck, opportunity luck na self made luck. Umeona?
Ah, okay. Hapo hapo Dominic, nashukuru sana kwa mchango wako mzuri na nalikuwa ndo mtu wa mwisho kuchangia kabla sijarudisha taulo kwa kiongozi wetu Fadi, lakini kama moderator wa siku ya leo nilikuwa naomba nitoe
Hivyo.
Una Shalom?
finalization. Kuna vitu viwili hapo ambao tumevipata, tuseme kama mijadala mitatu. Kuna mtu mmoja yeye anaamini kabisa ni juhudi tu, hamna bahati, ambao ni Aloisi.
Uko wapi?
Lakini kuna watu pia wanaamini kuna juhudi alafu kuna bahati.
Hmm?
Kwa hiyo juhudi ni asilimia kubwa, alafu bahati ni asilimia ndogo.
Nakupigia.
Lakini kuna mtu wa tatu pia ambaye ametoa wazo lake kuwa anaamini bahati ni asilimia kubwa, kama sijakosea Kevin, bahati ni asilimia kubwa, alafu ndo inafuata nini? Inafuata juhudi. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho tulikuwa napenda kukielezea hapa ni kulingana na hizi hoja tatu. Mimi nikawa naomba labda hii mada tuitengenezee tena muda ili tuweze kutatua hivi vitu vitatu ili watu tuweze kuwekana sawa, kwa sababu bado kuna watu hawajafanya nini, hawajapata conclusion. Na ndio maana sasa ukiangalia katika maswali ya kuchochea mjadala kwenye namba 4 na namba 5 hatujaweza kuyajibu vizuri. Kama namba 4 anasema, je, kuna njia ya kuongeza nafasi zetu za kufanikiwa bila kutegemea sana bahati? Hili swali itakuwa ni ngumu kulijibu kama watu watatu au pande tatu zina mtazamo tofauti. Alafu je, unaweza kusema kuwa bahati ni fursa ambayo inakuja kwa wale waliojiandaa? Hili swali tumelijibu indirect kwa pande moja kwa wale waliochangia. Kwa hiyo kama moderator, mimi naweza nikasema asanteni sana kwa hoja na wote mliochangia na wote ambao mmesikiliza, lakini kwa pale ambapo nilitumia labda kukuinterrupt, nilikuinterrupt tu kwa ajili ya control time,
Baada ya Nasha kuondoka.
na niweze kutupa taulo kwa Fadi aweze kutoa mwongozo na kutufungia aidha hii mada tutaidiscuss zaidi ili tuweze kuimalizia. Karibu Fadi.
Moderator, lakini umenikunja mimi kwenye hoja yangu. Mimi nimeweka vitu viwili, nimeongezea baadaye nafasi. Kwa hiyo bidii, nasema umeelezea, umesema umefanya analysis ya mwisho, umesema mimi naamini katika bidii peke yake.
Kuli? Oh,
Hapana, niliongeza nafasi, lakini pia kama ulivyosema hapo, ya niliongeza nafasi, nikasema nafasi pia inahusika, lakini kama vile ulivyosema mada bado haijaisha, tuombe labda tuongeze nafasi au ma discussion.
uliongeza nafasi. Ah,
Mimi nitaongeza element ya tatu, maana wenzangu nimeona na element tatu tatu, mimi nitaongezea ya mwisho ya tatu, ambayo sasa hapo nitawa challenge tena wenzangu kwa namna nyingine, lakini so far discussion ilikuwa ya moto sana, nimependa. Shukrani.
Okay, sawa. Lakini kwa hiyo hapo Alois sijaiongezea hiyo ya nafasi kwa sababu kuna kitu kimoja Kevin alikidadavua kwa ndani zaidi kuhusu juhudi, aliongezea vitu vitatu, akaongezea kuna shabaha, akaongelea vizuri kabisa kuhusu nafasi hapo, akaongelea vizuri kuhusu bidii. Kwa hiyo nilicombine in terms of juhudi.
Yaani hiyo ni kwa upande wangu mimi, maana alisema Alois yeye anaamini bidii peke yake.
Ah,
Sasa mimi kidogo sivyo hivyo, naamini bidii pamoja, lakini pia ukimwangalia kuna mtu mwingine amekuja tofauti, Medoke, yeye anaamini katika bidii, nafasi na shabaha.
okay, basi hapo
Yeye hajasema hicho ya bahati, sijasikia kama mtanirekebisha hapo kidogo. Kwa hiyo tuna makundi mengi ya watu wanaamini wao, nadhani vitu kama hivyo kama sijakosea.
okay, nashukuru sana. Kwa hiyo sasa mimi hapa naombeni kwenye kama tu mimi napendekeza kama moderator siku ya leo hii mada tuipeleke tena mbele, tuisogezee muda, lakini kwenye hiyo mada naombeni tuliokuwepo hapa wote tusikose. Alafu pia Saidi, kuna kitu ambacho ulituwekea hapo kuhusu shabaha pamoja na nafasi, kuhusu pamoja na bidii, nahisi utakuja tena uidadavue zaidi, kuna watu waweze kupata kitu. Alafu na kingine ambacho nimekinoti, kuna sometimes tunakuwa tuna hoja inakuwa iko vizuri, lakini tunakuwa tunatoa long example. Long example pia inakuwa inakupelekea tuweze kuconfuse. Kwa kuna muda tuna hoja, lakini sana kuta example ambayo unaitoa inakuwa ndio inakupelekea uweze ku be confused zaidi. Kwa karibu Fadi.
Haya, nashukuru kaka Raymond na pia ni ku Dominic, naona kama unataka kuzungumza hivi. Midoke.
Hamna, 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 hamna mzee.
Ah, poa poa. Nakushukuru kwanza kaka Raymond kwa moderation nzuri sana. Nadhani kila mtu ameifurahia. Kuna muda kweli watu tunaongea tunaanza kujirudia, inabidi muongozaji kidogo awe strict kwa sababu mtu yote hapa atapata nafasi ya kuongoza. Mtu akianza kujirudia basi ni vyema kumkata kidogo ili tutunze ile hadhi ya mjadala na mawazo yake pia. Kwa hiyo nakushukuru sana kaka kwa moderation nzuri, na kama ulivyopendekeza pia mimi naona ni sawa, na nadhani wote tunakubaliana hapa kwamba hatujafika mwisho. Kwa hiyo kuna uwezekano tukaiendeleza pia hii mada tena Ijumaa, na nadhani Ijumaa kwa kuwa watu wengi wanakuwa na labda weekend na nini, basi inawezekana ika extend zaidi. Kwa hiyo tunaipeleka mpaka na Ijumaa, lakini pia challenge inabaki kidogo. Punguza sauti kidogo. Okima, punguza sauti kidogo, punguza sauti kidogo. Sorry kidogo, nasema challenge inabaki pia kwetu kuwa wabunifu zaidi na kuangalia namna ya kuvutia watu wengi zaidi, ili sisi tujifunze kutoka kwao na wao pia wajifunze kutoka kwetu. Kwa hiyo nawashukuru kwa mjadala umekuwa mzuri sana. Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Ndio maana nilikuwa naandika andika na reaction nyingi hizo, nafasi, shabaha, bidii. Mjadala umekuwa mzuri, nimejifunza vya kutosha sana.
Ya, mimi mwenyewe nimepata madini sana ise leo.
Na sikutarajia, yani nikajua labda itakuwa hii session imekuwa nzuri. Kwa sababu kuna nyingine zile tunakuaga kidogo tuna nani labda tunapuyanga naweza nikasema, lakini ndo madhaifu yetu hayo wote.
Yeah, exactly.
Ila tu hii tumeitendea haki, na nahisi pia Ijumaa basi tuongeze, yani tuongeze nani kidogo, yani tufanye na sisi sasa, sijui ni bidii au ni bahati sasa, ila tu yani tujiongeze kidogo, labda kusoma au kuja na tafiti.
Tufanye shabaha.
Sasa hapo sijui nafasi, sijui shabaha, Ijumaa tutajua. Sijui ni bidii, sijui bahati, lakini tukuangalia labda sources mbalimbali, kwa sababu kuna watu wametutangulia, kuna wana falsafa, kuna watu wamefanya tafiti mbalimbali, labda mitazamo ya watu wengine collectively, watu wanaamini nini, sio sisi tu, kwa sababu kama Alois akisema yeye haamini kwamba hakuna bahati, inawezekana labda kuna watu bilioni 3 wanampinga labda wa duniani, au watu milioni wanampinga. Inawezekana yupo sahihi au hayupo sahihi, lakini tukipata hii mitazamo labda ambayo ipo backed na watu ambao wamechukua muda kuandika andika au ku research kidogo, ila mitazamo yote ni sawa na ndio hivyo, ukimsikia mtu basi una adapt kidogo. Kaka Raymond, nakushukuru sana tena, na nahisi labda Ijumaa pia utatuongoza tu au
Ah, sawa, hamna noma.
Ijumaa pia utatuongoza.
Ila mtanivumilia kwa nini? Kwa sinaga Kiswahili fasaha jamani.
Ila ila
Haina shida, ndo challenge yetu hiyo.
mi nipende tujipongeze kwa sababu unajua mi naona tunakuwa, unajua taratibu taratibu tunajifunza kutengeneza hoja, maswali, lakini pia kuthinki zaidi. Tujipongeze katika hilo jamani, big up sana.
Ah, sawa.
Na mi hapo kidogo naongezea ongezea
Kuna mkono wa kaburu hapo. Karibu kaka.
pia tu, katika kwamba kuna kitu inabidi tujifunze. Mi sio mwongeaji sana katika masuala ya kuongea ongea, lakini kuna kitu inabidi tujifunze kwamba tunasema mtoto anavyozaliwa asilimia 95 ya mambo anajifunza kutoka katika mazingira, sawa? Asilimia 95, sawa. Kwa mfano lugha, sawa, na mambo mengine unajifunza. Asilimia 5 yanakuwa ni mawazo yake mwenyewe. Huyo ndo binadamu. Kwa hiyo unavyokuwa unachangia, jitahidi kama anavyofanyaga Fahadi kwamba unaenda kwenye source. Je, society au dunia umeona ili jambo lipo au halipo? Yani vitu maisha hayaendi kwa perception yako, unaweza ukaingia chaka, sawa. Inabidi lazima uangalie uhalisia kwamba dunia ndio inakwambia kwamba uhalisia wa hili jambo, sawa.
Okay.
Kwa mfano unaweza wewe ukawa unakataa kusema kwamba ndege haruki, hiyo ni akili yako, lakini uhalisia duniani watu wote wanajua kwamba ndege anaruka, lakini wewe Kwa ufahamu wako nasema ndege haruki, sawa?
Okay.
Lakini
Okay, sasa
Kaka Kaburu.
kwa hiyo unavyochangia
hapo mimi naomba ni kama moderator niweze kuweka kitu ambacho kipo clear kwa wote. Tunasema kuna wakati mtu anaweza kaa ana perception fulani ambao inaweza kaa yupo right au akaa yupo wrong, lakini pia mtu anaweza kaa na perception alafu akaa pia ana reference. Kwa hiyo sasa hawa watu wote tuna group kuwa wana hoja. Kwa kitu cha msingi labda ambayo tunaweza tukakiweka clear kwa topic ambayo inafuata, kwa sababu tunairudia hii topic, ni waombe tuje na reference.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nasema hata wanasayansi wakiwa wanafanya research, sawa?
Hapo tumekupata Kaburu, ndo yani tumeweka sawa ili tuweze kufahamu.
Ya. Aya, hawatumii mawazo yao. Huwezi ukaandika research au ukaja na hoja according to me. Hamna kitu kama, hakuna katika dunia kitu kinachoitwa according to me, hakuna.
Hiyo sasa ndio tunaita self confidence naye mbona unaitoa kipo bwana
Kaburu akipo bana. Si wewe ndo unakuwa wa
Lazima
Kaburu hiyo self.
kwanza.
hata ukiwa katika, kama unabisha, fanya, nenda katika majukwaa yote, alafu fanya mjadala, alafu seme according to me, huo mjadala utashindwa.
Lakini Kaburu,
Lakini ukileta reference kwamba kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani, watu wanaona kabisa, watu utashinda, kwamba hata wao watu walioshinda hizo debate wanakuja na reference, umeona, kusupport, kwa sababu uwezo wewe according to me, according to you, who are you?
Kaburu, Kaburu, usikia Kaburu, Kaburu hey.
Oya,
Okay.
Unasikia Kaburu,
natania, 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 natania.
Okay. Kaburu niye wana group.
unasikia Kaburu, Ram we, Ram, nilikuwa naambia Kaburu kwamba mimi of course na support hicho kitu kwa 200% kama sio buku.
Naam.
Naongea ukweli, lakini niseme kwamba jambo lolote laanzia na wewe kwanza. Huwezi kwenda kusearch source na kutafuta source kama hujaanza na wewe. Tunasema masuala ya belief, lazima una
Ya, ndio maana ya. Ndio maana nimesema
Yani
belief kwanza, kudevelop kwanza ndani wewe mwenyewe kwanza.
ya.
Kwa hiyo
okay.
Ndio maana nimetoa mfano hata wa research kwamba kuna vitu inabidi uvitoe, unachanganya na zako, ndio unakuja na kitu ya.
ukishajisimamia wewe kidogo, sasa unaenda sasa kuprove kwa walimwengu. Kwa hiyo sometimes.
Jamani, Chuga, samahani kidogo. Basi kwa kuwa muda ume au Raymond na kwa kuwa muda umesogea tufunge alafu tuanze kupigishana story sasa.
Haya hapo nimewafungia Mike Kaburu na Alois, watanisamee, muda umeisha. Next time tutabonga zaidi. Karibu Fadi, ufunge.
Ndo tayari nishasema tushafunga, ila kwa sasa hivi ni freestyle tu kama tutabishana, lakini tusi exhaust sasa mada ya Ijumaa, yani tusije tukai.
Au ushatupa taulo huko tufunge? Ah, okay. Ya next time ya. Karibuni sana, huu ni muda wa burudani, burudani kwa wote jamani. Kama Azam, burudani kwa wote.
Ni
Alois na Kaburu, fungeni mic.
Mi nilikuwa simwataki.